Na ng'ina ndayuaga ndaceragĩrwo ndatĩraga tiga gũthethũka rĩtwa rĩa Ngai oiga nĩwe.
Amen. Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Hallelujah.
God is good
All the time.
All the time.
and all the time.
God is good and that is nature.
God is good and that is nature.
Wow.
Amen. Ngai ndakĩmũrathime
Mungu awabariki
Amen.
na Jehova amwĩke wega.
na Jehova watende mema.
Amen.
Naguo ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ
Nao usiku wa
Oh yes.
Ngai arocemania na ihoya rĩaku.
leo Mungu akutane na ombi
Amen.
Ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arokũrorera maũndũ maku.
lako. Usiku wa leo Bwana akutazamie
Amina.
Ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ
mambo yako.
Amen.
Usiku wa leo
Ngai arotũma ũndũ ũrĩa ũtũire ũthaithanĩte
Mungu
Yes.
ũkinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene.
asababishe yale umeishi kutendea
Amen.
Ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arogũkũmĩra thĩna ũcio.
akutendee. Usiku wa leo Bwana akemee hiyo
Yes.
Ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũronyamarũrwo nĩ Ngai.
shida. Usiku wa leo na
Amina.
Ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ
Bwana. Usiku wa
Yes.
Ngai arogũkũmĩra gĩkuũ.
leo Baba akemee kifo.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Nimekukaribisha usiku wa leo.
Ngeithĩria andũ erĩ mere nĩ ndakũnyita ũgeni ũtukũ wa ũmũthĩ.
Amen.
Nimekukaribisha kwa usiku wa leo.
Nĩndakũnyita ũgeni ũtukũ wa ũmũthĩ.
Ngeithĩria andũ erĩ mere nĩ ndakũnyita ũgeni
Nĩndakũnyita ũgeni
Salimia wawili waambie nimekukaribisha usiku
ũtukũ wa mũthenya wa
ũtukũ
wa leo.
ũmũthĩ.
wa mũthenya wa ũmũthĩ.
Usiku wa leo.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Amina.
Bwana.
Nĩ kũrĩ ciana cia ũthamaki, no mũthenya ũcio wakinya
Kuna watoto wa kifalme.
Yes.
Siku ile ikifika
gũtirĩ mataitũ ma marĩtwa,
hakuna hatasikia
Nĩguo.
gũtirĩ buriji ĩrĩa wĩnayo nyũmba, gũtirĩ mbeca iria ciikarĩte mabengi.
majina. Hakuna friji itakuwa nyumbani.
Oh my God.
Hakuna pesa itakuwa kwenye banki.
Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ, erĩ magakorwo mũgũnda na ũmwe nĩagathiĩ na nĩagatiga ũrĩa ũngĩ.
Kikuyu wanasema wawili watakuwa kwenye shamba, mmoja ataondoka na atawacha mwenzie, na mwingine aliyeachwa atasema kweli nimeachwa namna gani?
Ũcio nake akarĩra orie atĩrĩrĩ, hihi ndatigwo atĩa? Angĩ makerana mathiĩ gĩthĩi, no na mbembe itarĩkĩte gũthĩo rĩ, ũmwe nĩagathiĩ na nĩagatiga ũrĩa ũngĩ.
Wengine wataenda kwenye kusiaga, kabla ikawa na siaga, mmoja ataondoka na ataacha mwenzie, kwa kuwa kile mtu alichoweka moyoni si kwenye mfuko, si kile mtu ameweka kwenye benki, kile mtu ameweka kwenye moyo.
Tondũ kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro, aca ti mũhuko, ti kĩrĩa mũndũ aigĩte bengi, kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro. Ngoro nĩ kamũtitũ gatumanu mũno.
Moyo ni msitu ambao umeshikana
Na maisha tunayoishi ni maisha imejaa unafiki sana.
kabisa.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Watu wengi wanaishi katika maisha fake, maisha isiyo yao,
Yes.
Ndio.
Mm-hmm.
maisha ya kujibandika.
Kabisa.
Kuna vitu unaweza ukafake, lakini kuna kitu hauwezi ukafake.
Yes. Oh yes.
Unaweza ukafeki kukaa maisha ya maguo mazuri, unaweza ukakaa nyumba ya kufeki uwe na nyumba ya kupendeza, unaweza ukafeki maisha ukiwa na marafiki wa kiwango ya juu, lakini ukumbuke ya kwamba gũtirĩ ndũngĩhota kufeki ngwatanĩro yaku na Ngai.
Yes. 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 Oh yes. Yes. Amen.
That is true. Hallelujah.
Mũndũ mũnene amen.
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 Unaweza ukafeki kusimama mbele ya watu na kuwa na ushuhuda mzuri vile umeokoka, lakini wakati nyakati zitafika mwisho, kana rĩrĩa matukũ magakinya, hĩndĩ ĩyo nĩguo maitho mothe makahingũka, nakĩo kĩrĩa gĩtũire ngoro-inĩ ya mũndũ
Kabisa. Wakati masiku yatafika, hivyo ndivyo macho yote yatafunguka. Kile kimeishi ndani ya moyo wa mtu,
kĩu nokĩo gĩkamũtongoria.
hicho ndicho kitamuongoza.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Tumekuja mkesha wa leo, manake tunakuja kutafuta Mungu.
Amen. Yes.
Mungu hatafutwi na watu wote.
Yes.
Ndio.
Hapana, sio watu wote wako na kiu ya kutafuta Mungu, sio watu wote wako na haja na Mungu.
Mm. Yes. Amen. Yes.
Wala watu wako na kitu ambacho inaitwa driving license.
Yes.
Ulipopatiwa uliambiwa ya kwamba ukiingia kwa barabara ujue ni wewe peke yake uko na akili timamu, hao wengine ni wenda wazimu.
Mm. Oh yes. Kabisa.
Hivi ukiona mwingine amekatalia kwa barabara, usiseme ya kwamba utakufa kwa sababu ya kwamba unajua right zako.
Yes. Mm.
Utakufa. Tumia akili zako vizuri.
That is true.
Amen.
Sasa wakati ndio huu.
Yes.
Hii safari sio kama vile tuliambiwa na watu wa kitambo, safari ya mũndũ ũmwe thiagĩrwo gũtuka.
Yes. Mm.
Hapana, hii ni ya mtu asafiri peke yake.
Yes. Amen.
Mume wako anaweza kakataa safari.
Yes.
Mke wako anaweza kakataa, marafiki wanaweza wakakataa, lakini kama uliitwa na ukasikia mwito, hata wakingeuka, hata wakirudi nyuma, wewe songa mbele na safari.
Eh. Yes. Yes. Amen. Yes. Yes. Amen. Amen. Oh yes.
Hallelujah.
Mwito sio wa watu wote.
Mm-hmm.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Na kuna shida kubwa sana kwa wanadamu watakao wategemea wenzao.
Kabisa. Mm.
Katika safari.
Oh yes.
Kona thina mũingĩ mũno.
Utaona shida kubwa.
Sema amina.
Amen.
No korwo nĩ wĩtĩtwo nĩ Ngai, watuĩkania, gũtekũmakania mbwe cirauga atĩa.
Kama wewe umeitwa na Mungu, we penya. Haijalishi mbweha wanasema nini.
Sema amina.
Amen.
Juzi nilifundisha kwamba hakuna kizuri kinatoka mahali pazuri.
Pazuri.
Yesu alifundisha kuhusu maombi ya kufuatanilia, yani maombi ya mfululizo.
Yes. Ya mfululizo. Yes.
Yesu anafundisha mwenyewe.
Amen.
Yeye ni mwana wa Mungu, lakini anaonekana ya kwamba kuwa rafiki wa maombi.
Yes. Wa maombi. Amen.
Kando ya kuwa anajua ako na Baba, Yesu alikuwa rafiki wa milima, alikuwa rafiki katika kufunga.
Yes. Amen. Yes.
Anaonekana ya kwamba akiwa mtu wa kujituma, mtu wa kufunga na kufanya ibada.
Amen. Yes.
Oh my God.
Wengine wakienda nyumbani, Yesu anakwenda mlimani, maana alijua mwito wake.
Mm-hmm. Yes. Amen.
Hallelujah.
Alijua mwito
Wake.
Wake.
Yesu anajua mwito wake.
Hallelujah.
Ndiposa hata anajua kwamba wakati umefika na nĩngũneanwo kũrĩ thũ ciakwa.
Yes. Tapeanwa kwa maadui zangu.
Maandiko inasema ya kwamba anachagua watu wawili watatu, anawaambia kwamba hao wengine wakae, lakini sisi tupande juu ya mlima.
Yes. Twende. Amen.
Anapanda, anauliza Mungu, leo ule nahisi wakati umefika, wakati umefika, kikombe hiki ni kirito, kama ningejua singekubali kushuka.
Sasa. Yes. Amen. Kikombe hichi ni kizito. Yes. Amen.
Maandiko inasema ya kwamba anaonekana akimlilia Mungu, akitafuta Mungu na akimwambia kama inawezekana, Baba niondolee kikombe hiki, maana kimejaa taabu na machozi.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Na wingu linaonekana kunyamaza.
Oh yes. Mm.
Hallelujah, Jesus.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba analia ama anaomba mpaka jasho badala itoke maji maji, inatoka damu.
Yes. Yes. Mm.
My God.
Mwana wa Mungu, maombi ya kufuatilia.
Oh yes. Ya mfululizo. Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Usiwe ya kwamba umekuja kwa mkesha wa leo.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Usiwe ya kwamba unakumbukanga maombi unaponitazama katika runinga yako.
Yes. Yes.
Zoea na ukubali kuwa na diary na mipango ya maombi.
Amen.
Yesu anaelezea kwamba kuhusu mwanamke mmoja mjane.
Yes. Mm-hmm.
Mwanamke mjane aliyenyang'anywa mali yake, na kama basi ni mjane, hakukuwa na mtu mmoja wa familia ya kumtetea arudishiwe mali yake.
Yes. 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 Yes.
Lakini maandiko inasema ya kwamba alipoona basi hana watu wao wa kumsaidia, agithie kule mũcirithania.
Eh. Mm. Akaenda kwa mnyenyekevu.
Kila asubuhi anabisha mlango, kila jioni anabisha mlango.
Yes. Yes.
Ana kuna wako mbwa kali, lakini hatabui.
Eh.
Kweli.
Mm.
Hata kukiandikwa kuna mbwa kali, anasema mimi ni mkali kuliko hiyo mbwa.
Yes. Uko pale. Yes.
Oh my God. Hallelujah.
Anabisha.
Kabisa.
Yes.
Wakati mwingine tajiri anatuma security, anasema ambia huyo mwanamke aondoke hapo.
Yes.
Nasema sawa, lakini tena kukibabazuka, anaonekana akiwa pale.
Ndio huyo. Yes.
Wakati giza inakwenda kuingia, bado anaonekana akibisha mlango, akimwambia jameni, mimi ni mjane, sina watu wa kunitetea, na pale kwa mji watu wananitesa, nimenyang'anywa mali yangu, msaada wangu utatoka wapi?
Yes. Yes. Eh. Yes. Eh. Mali zangu. Yatoka. Mm.
Alisumbua yule tajiri mpaka maandiko inasema ya kwamba tajiri akasema, sasa ili huyu mwanamke asinisumbue tena, tondu niwe ũtũmaga njũrwo nĩ toro.
Yes. Mm. Amenifanya nikose usingizi.
Kila wakati saa 11 anafanya usingizi wangu upotee.
Yes. Oh yes.
Maana yule tajiri alizoea labda kulala mpaka saa 3 jioni anapoingia, ndio yule mwanamke pale akibisha akimwambia, mimi hata staki nusu ya shamba yako, hata staki msaada wa fedha na dhahabu, lakini wewe niitishie mali yangu, niitishie jasho yangu, wewe nitetee kwa sababu uko na sauti.
Yes. Mm-hmm. Oh yes. Amen. Mm-hmm. Yes. Yeah. Yes. Amen. Yes. Amen. Oh yes.
Oh God.
Tajiri akasema, nimechoka na huyu mwanamke.
Mm-hmm. Yes.
Watu wakamwambia, sasa fanya hivi, kila mtumia ũcio ũrĩa arenda,
Yes. Siwampatie ile kile mama anataka.
mtimizie kile anataka.
Yes.
Yesu anasema ya kwamba ũguo nĩguo Ngai ahana.
Hivyo ndivyo Mungu alivyo.
Yes.
Mungu anataka watu wanafuatilia bila kuchoka.
Yes.
Kama ni kuomba, wanaomba saa 9, wanaomba jioni, afternoon bado wanaomba, asubuhi na mapema wanaomba.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Yaani wanamkumbusha Mungu, sio kwa sababu wanasahau.
Amen.
Anasema ya kwamba nĩ inyuĩ mũtĩraga kũmwarĩria kaingĩ ma.
Ni nyinyi mnakosa kumuita mara nyingi.
That is true.
Wengi wanaomba wakati wako na taabu.
Yes. Oh yes.
Watu wengi wanaomba wakati wako na shida.
Kweli.
Yes.
Watu wengi wanafunga wakati wako na jambo wanataka Mungu awatendee.
Oh yes.
Kweli.
Watu wengi wanatafuta Mungu kwa sababu ya kwamba wanasumbuliwa na kesi, wako na madeni, lakini hawana kufuatilia kwa maombi, hawana program.
Yes. Eh. Kabisa. Yes, ya maombi.
Ya maombi.
Hallelujah, God.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Amina.
Mwaka ni wa siku ngapi?
300, 300, 13.
365. 65.
360 na ngapi?
Na 5.
Sasa katika hizo siku zote za mwaka unaopanga mara ngapi?
Yes.
Iko mtu mmoja jina lake anaitwa Danieli.
Yes.
Danieli alipata kibali mbele ya macho ya mfalme. Kuna kitu moja watu hawajui.
Amen.
Maombi ni master key.
Yes.
Ni funguo wa kufungua milango yote.
Amen.
Maombi ni master key.
Yes.
Oh, yes.
Kitu kingine ni kufundisha usiku wa leo.
Amen.
Maombi yana maintain katika position ambayo Mungu amekuweka.
Yes. Amen.
Bado hujashika hiyo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Oh, my God, my God.
Mm-hmm.
Maombi yana maintain katika position ambayo Mungu alikuweka.
Yes. Amen.
Yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Juzi nilifundisha nikasema ya kwamba, na ukienda pale kwa YouTube utaangalia mahali nimesema ya kwamba lengo ya adui, lengo ya adui ni kuhakikisha amekutoa kwa sehemu yako, amekutoa kwa nafasi yako.
Yes. Oh yes. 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 Yes.
Na mpaka wa leo shetani anahakikisha ametoa watu kwa nafasi yao.
Yes. Yes. Yeah, kabisa.
Kweli.
Oh.
Alipoingia katika shamba ya Edeni,
Aha.
Eh.
hakuenda ili awapigie gita,
Hapana.
Hapana.
alienda hakikishe amewatoa katika sehemu waliowekwa. Sasa watu wengi Mungu amewabariki, lakini hawajui maintainers.
Aha.
Yes.
Hawajui ku maintain katika ile position Mungu aliwaweka.
Aha.
Maombi ni kama tule tumutu tunakaanga ya kwamba wakati kunapigwa mpira kila wakati tuko hivi tukiuliza nani atapata jeraha, nani atavunjika mguu ili kaweze kuingia.
Yes. Yes. Kabisa.
Tumoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Amina.
Mungu alikubariki na ndoa sawa,
Eh.
Yes.
amekubariki na mume sawa,
Aha.
Mm.
amekubariki na kazi sawa.
Aha.
Yes.
Maombi yana maintain position ambayo Mungu amekuweka.
Kabisa.
Hallelujah. Glory to God. Glory to God. Hallelujah.
Hawezi ukapungua labda uongezeke.
Mm.
Aha.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Revelation.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Revelation. Revelation.
Shetani akijaribu kukuja napata ya kwamba position Mungu ambayo amekuweka kila wakati imefensiwa na maombi.
Yes. Yes. Amen. Oh yes.
Ndiposa unapata ya kwamba kwa nini katika nchi yetu ya Kenya kumejaa divorce?
Mm. Yes.
Wewe jiulize hiyo.
Mm-hmm.
Kwa nini nchi ya Kenya kumejaa kesi za mashamba?
Yes. Mm-hmm.
Kesi iko na mpaka miaka 40. Aliyeanzia mpaka amekufa, ameachia watoto wake mpaka wanakufa.
Makesi.
Mpaka wanasemaga ya kwamba ilikuwa ni ya guka yangu, na mwenye anasema ni ya guka yake hata yeye hana meno.
Mm. Mm-hmm.
Kukufa anakufa, aache shamba. Wanaenda wanaambiwa kwamba faili imekosekana, tukuja mwezi wa 4.
Yes.
Wanajitayarisha mpaka wanakosa kuenda kazini.
Kabisa.
Lakini akifika unapata ya kwamba aidha wakili hajakuja, ama aliyekuwa karibu sijui amegojeka, sijui ako na inaitwa nini, ako na corona.
Mm. Yes. Mm.
Kidogo unapata ya kwamba failo yake imekosekana.
Kabisa.
Kesi yake ilikuwa ya mwezi wa 4, inawekwa tena mwezi wa 8.
Inaahirishwa.
Bado wanazeeka. Hiyo yote inafanyika kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba kumekosekana maombi.
Maombi. Oh yes.
Kumekosekana maombi ya kutosha.
Yes. Mm-hmm.
Yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Danieli alipata kibali mbele yake mfalme.
Yes.
Maandiko inasema alipojua amepata kibali ili amaintain neema aliyopata.
Yes. Yes.
Maandiko inasema alijua siri ni maombi. Na Danieli alikuwa nabii.
Yeah. Yes.
Maandiko inasema alikuwa anaomba.
Amen.
Sikia, alikuwa anaomba mara tatu kwa kila siku.
Oh yes.
Hallelujah. Glory.
Angalia vizuri na unitazame, na kama uko na macho nne ufanye hivi.
Mm. Panguza vizuri.
Danieli ni nabii
Yes.
Yes.
na anaomba mara tatu kwa siku.
Mara tatu kwa siku.
Amen.
Hallelujah.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Na maandiko inasema nini?
Aha.
Wale waliotaka kumshusha walishindwa ya kwamba sasa tutamwanzia wapi?
Yes. Yeah. Mm-hmm.
Manake maombi yake yame maintain position aliyowekwa na Mungu.
Imemzingira. Yes. Oh yes.
Hata wale wanataka kumshusha wanashindwa watatumia njia gani?
Yes. Oh yes.
My God, my God.
Huyu mtu haguziki.
Haguziki.
Waya ya umeme.
Kabisa.
Hallelujah.
Mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Lakini juu ya kukosa maombi, kila nzi ikitoka na huko inakuguza, kila nyuki, kila kamende na kamilion.
Yes. Napita. Nakuweka chini.
Maana ya kwamba ndiposa unapata kwamba maisha tunayoishi watu wanapanda wakishuka.
Yes. Yes.
Kwa nini tu watu wasipande? Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Maana wamepungukiwa na nini?
Na maombi.
Na maombi.
Wamepungukiwa na nini?
Na maombi.
Na maombi.
Wamepungukiwa na maombi.
Oh yes.
Tangithiria andũ erĩ mwĩre hoyaga kaingĩ mawe.
Salimia watu wawili, mwambie omba mara mingi.
Oh, mwĩre hoyaga kaingĩ ma.
Mwambie omba mara mingi.
Hoyaga kaingĩ.
Ndũmwĩre uwe rafiki wa maombi.
Uwe rafiki.
Uwe rafiki wa maombi.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Amina.
Yesu tena anapeana mfano.
Yes.
Anasema kwamba mtu mmoja ako na rafiki yake.
Amen.
Alafu huyu rafiki akatembelewa na wageni usiku.
Yes.
Akashindwa sasa, huyu mgeni wangu nitampa nini? Lakini hata kama nimepungukiwa, rafiki yangu Joro hajapungukiwa.
Yes. Yes.
Rafiki yangu Kenovia hawezi akakosa, hata kama nikaunga, naweza nikatengeneza pancake.
Yes. Yes. Yes.
Hata kama nimeshota, rafiki yangu hawezi akakosa mayai.
Oh. Yes.
Kweli.
Yakula.
Oh God.
Alienda akabisha, rafiki akakosa kufungua,
Yes.
Ndio.
akabisha.
Yes.
Lakini maandiko inasema alipozidi, alipo continue
Aha.
Yes.
kugonga mlango, ikabidi rafiki afungue.
Amen. Amen.
Hivyo ndivyo maandiko inasema, tusumbue Mungu mpaka atende jambo.
Yes. Kabisa. Amen.
Hallelujah. Glory to God.
Sema amina.
Amen.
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 Sasa hii ni kesha ya kumsumbua Mungu.
Yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Na kuna mtu alichagua heri ya alale, alafu mwezi wa tatu muone hapa akisema alirogwa, na ni yeye amejiroga.
Alijiroga
Maandiko inasema tafuta Mungu wakati anaopatikana.
wakati anapopatikana.
Hallelujah.
Ngai ndonekaga hĩndĩ ciothe we, ndonekaga hĩndĩ ciothe.
Yes. Mungu hapatikani kila wakati.
Uga ameni.
Amen.
Amen.
Na Ngai ndonagwo nĩ igũta,
Na Mungu hapatikani kwa wavivu.
na Ngai ndonekaga kũrĩ andũ matoĩ roho.
Na Mungu hapatikani kwa watu wasiojua roho.
Ũguo wambe ũmenye roho wa Ngai nĩgetha Ngai agũteithie na agũkinyũkithie.
Kwanza ujue roho wa Mungu ili Mungu akusaidie na kupigisha hatua.
Ta rora ũcio ũngĩ ũmũrie program yaku ya mahoya ĩhana atĩa,
Tazama mwenzio, uliza programu yako ya maombi iko namna gani?
arakwĩra atĩa?
Anakuambia vipi?
Sema amina.
Amen.
Ameokoka lakini maombi yake ni ile anaomba mpaka anaambia Mungu good night.
Good night.
Wengine wanakumbukanga anapaswa kuomba akiwa tayari amefika kwa kitanda. Hapo ndio unaona kwamba anaangalia juu anasema hivi, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na alafu anasema damu ya Yesu.
Ya Yesu.
Damu ya Yesu, na analala.
Anachora.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Tukite gucaria Ngai
Tumekuja kumtafuta Mungu.
na niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ekuoneka.
Ninajua Mungu atapatikana.
Kũrĩ we ũkire gũcaria Ngai Yes.
Wewe umekuja kutafuta Mungu pasipo na mzaha.
ũtarĩ na itherũ, ndahoya Ngai aronekana thĩinĩ waku,
Naomba Mungu apatikane kwako
Amen.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna mambo mawili nataka nifundishe watu wajue umuhimu wa mkesha.
Yes.
Tuthiaga kesha nĩkĩ?
Tunaenda kesha kwa nini?
Kwa nini tu tunafamiwa kama mende? Tumoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Wewe unafikiria sasa hivi tunaongea, ni watu wangapi wa Mungu wako ndani ya jangwa?
Ni wengi.
Wewe unafikiria ni manabii kiasi gani? Manabii wakubwa, sauti yao inasikika wakiwa ndani ya jangwa.
Yes.
Walipuuza kimchezo mchezo, wakajipata katikati ya mafuriko.
Yes. Oh yes.
Wengine ni walinzi wa nyumba za Israeli.
Yes.
Angĩ nĩ arĩa managĩrĩra ũgwati ũgĩũka.
Wengine wanapaza sauti wakati hatari imefika.
Sasa wako ndani ya jangwa.
Yes.
Kila wakati watu wanapoteza mioyo, wako ndani ya jangwa, wanajaribu kuambia Mungu kumbuke.
Kabisa. Kabisa. Yes.
Wakati mwingine sauti haifikii Mungu.
Oh yes.
Eli Samsoni angejua mshahara wa dhambi ni mauti.
Amen. Ni mauti.
Eli angejua mazao ya mzaha, mazao ya mzaha.
Yes. Oh yes. Ya mzaha.
Na watu wa Mungu wanaendelea kupungua, wale wa kutangazia kanisa habari ya haki na kweli.
Oh yes.
Wale wamebaki ni vile tu mnasonga guthie ni guthie riu ni kimugithi.
Sasa ni kwenda tu kama train.
Andũ matironio bata wa mahoya.
Watu waonyeshe umuhimu wa maombi.
Mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Walianza hivyo mzaha mzaha, walikuwa wameitwa na Mungu, hata wako na nyota ya unabii.
Yes.
Ni watu wa Mungu kujichagulia, wakaanza kuwa na mzaha
Yeah. Kabisa.
Hawakusoma pale kumeandikwa kũgĩa ndũgũ na thĩ nĩ kũgĩa ũthũ na
Kuwa urafiki na dunia ni kuwa adui na Mungu.
Sasa mtu ambaye alikuwa na roho ya Mungu ndani yake, alianza mzaha na dunia, mzaha na dunia, mzaha, alienda kama ana sink.
Yes. Yes. Kabisa. Kabisa.
Sasa wengi wamemezwa na dunia.
Ulimwengu.
Sauti inasikika ya manabii walioitwa na Mungu
Yes. Yes.
watoe watu kwa utumwa. Sasa ona, ni wao wako ndani ya utumwa kwa sababu ya mzaha.
Kabisa.
Utakapoona umemaliza siku 4, siku 5 bila maombi, basi jua kuna hatari,
Yes. Na hatari.
kuna hatari kubwa sana ĩrĩa ĩkũgomera mũtũrĩre waku.
Kabisa. Ambayo itagomea maisha yako.
Mũndũ ũmwe nĩauga amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Ndiposa hata ndani ya nchi
Yes.
watu wanavamiwa na mambo kiholela holela.
Yes.
Ndiposa ndani ya familia watu wanavamiwa na magonjwa itafanya wafilisike.
Oh yes. Oh yes.
Nĩ tondũ ũrĩa warĩ mwanĩrĩri ũru ũgĩũka rĩ, maana maandiko inasema basi atakayeona ubaya ukikuja anapaswa kusimama katikati ya nchi atangazie watu amere kwĩna ũgwati.
Kwa kuwa ule alikuwa anapaza sauti. Yes. Ukija. Yes. Paza sauti. Yes. Yes. Ambie kuna hatari.
Sasa wakutangaza ako wapi?
Yeah.
Na wakati ajali na ubaya inakuja, ni wakati pande yako na ugali ya kafagara na pande ingine anasema ni terere jipeleke.
Yes. Kabisa.
Usiku na mchana Mungu anatafuta mioyo. Mioyo.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Na Kenya muombe sana, manake manabii wanazidi kupungua. Watu wasipoomba miaka miwili inakuja, kutatafutwa nabii atakosekana.
Yes.
Hiyo ni unabii. Kutatafutwa ũrĩa ũngĩrũgama ahuhe coro,
Ule atakayesimama apaze sauti,
tondu othe nĩ magũrĩtwo nĩ ngoma.
kwa kuwa wote wamenunuliwa na shetani.
Maandiko inasema ya kwamba rĩrĩa mũkehia nĩngamwehereria andũ arĩa ogĩ.
Wakati mtatenda maovu nitawaondolea watu wenye hekima.
Kanisa msipoomba, wachungaji wote watanunuliwa na shetani, watawekwa kwa mfuko.
Hey.
Ũru ũrĩa ũhobanagĩria bũrũri.
Ubaya ambao unaumaliza ulimwengu.
Utaanza kusikia manabii kutoka Kongo, kutoka Tanzania, Uganda, kutoka Bali wakisema wako na ujumbe wa Kenya. Jehova anasema hivi kuhusu Kenya. Unashindwa Ngai wa matu-inĩ waga onokorwo nĩ kĩĩ.
Makosa tu hata ule mdogo.
Maana wale wako walileta mzaha wakamezwa na dunia.
Kabisa.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Ũrĩa ũbatiĩ kwanĩrĩra.
Ule anafaa kupaza sauti.
Hata wewe unaonitazama, Mungu alikuwa amekufanya taa kwa familia.
Yes. Amen.
Kabla jambo lifanyike, Ngai nĩaragia nawe.
Yes. Mungu alinena na wewe.
Hata kama ni katika ndoto, hata kama ni katika maono,
Yes. Oh yes.
hata ungeambia sister yako na huyo mtu anakuambia mnafanya harusi, niliona mkiwa mmeingia ndani ya gari, ukiwa na neti, alafu unapatiana ndoto.
Yes. Yes.
Huyo anasema wa mimi najuaga ndoto ya mtu fulani wetu, hiyo sitajaribu. Lakini mambo yanaendelea kulalia watu, maũndũ marathiĩ na mbere kũhobanĩria andũ, maana macho ya wateue na manabii yamezidi kung'olewa.
Kuharibika. Mambo yanazidi kugomea watu. Yes. Yamezimika kabisa.
Badala basi wale wako huku wachipuke na maombi, watafute Mungu ili angalau nyota iliyo ndani yao ikue.
Yes. Yes.
Hata kwa mkesha bado wamekuja na mzaha.
Kabisa.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Enda pale kwa YouTube uende uandike fake prophet, uone vile zinajileta na vile zimejaa views na subscriber nyingi,
Yes. Kabisa.
Mm.
maana watu wameitwa. Kwa hiyo
Yes.
watu wakulane wao wenyewe, wainukiane wao wenyewe.
Wao wenyewe.
Nenda kwa YouTube Wale watu wote Mungu juzi amewatoa hapa kwa vumbi, wamepata kibali, wameenda ng'ambo Amerika.
Yes. Yes.
Badala watetee Kenya yao, wote wameingiwa na shetani, wanainukia Kenya yao na gospel kwa Kenya.
Kabisa.
My God.
Ugae
Sema amen.
Kwa sababu kule hawaendi kanisa, hawahitaji Mungu tena.
Yeah.
Badala waambia watu waombe, wanaambia watu Kenya hakuna kanisa za kweli. Hakuna. Mpaka wengine wanasema ako sure hakuna mchungaji wa kweli. Wengine wanasema kanisa zote zinapaswa kufungwa, itue irabu.
Zifanywe vilabu.
Sema amina.
Amen.
Sijui kama leo kuna mtu ametumwa nisikize.
Oh yes.
Hii ilifanyika namna gani? Ya nabii mteule wa Mungu.
Amen.
Ati na maandiko inasema ya kwamba anachotwa na kahaba, anachotwa na maraya. Kuchaguliwa amechaguliwa, lakini amepunguza maombi.
Yes. Kabisa.
Sauti ya Bwana imeondoka ndani ya masikio yake.
Oh yes.
Kuchaguliwa hakuna shida.
Oh yes.
Mwito wako hauna shida na hauwezi ukamtisha Mungu.
Hauna shida. Kabisa.
Maana maandiko inasema ya kwamba alipoenda kupigana vita, akaona Delila akasema wonderful. Hey, huyu ndo wagũciarwo.
Huyu ni wa kuzaliwa huyu.
Sasa wakati huo maombi ilikuwa wapi? Macho ya kiroho yalikuwa wapi?
Kio yalifungika.
Na angemtazama Delila aone akiwa na meno kubwa, angemtazama muone kama nyani, angemtazama aone akiwa kitu kibaya.
Yes. Yeah. Kabisa.
Wafilisti waliposikia Delila amefanya urafiki na Samson, wakamuita hii siku ingine, akamwambia kwa sababu gaidi ametushinda, juzi ameteketeza ngano zetu, ohanetie mbwe miting'oe,
Yes. Oh yes. Walimpiga makofi. Yes. Yes. Amefunga mbweha mikia.
tukamatie huyo mtu.
Yes. Tutakulipa.
Niangalia vizuri, mpaka wa leo kuna watu wako ndani ya jute, wako kwa kibarua, wahakikishe wamekuweka chini.
Yes. Yes. Umeanguka kabisa.
Wewe okoka tu, dumisha wokovu mkubwa. Hili uliokoka 203 ukatolewa katika shimo ya maganda.
Yes.
Wewe dumisha tu hiyo, punguza maombi na kuwa urafiki na Mungu. Kiwango utafika mahali uzoee uwepo wa Mungu. Manake ya kwamba hata usipoomba Roho wa Mungu anashuka. Hata usipoomba bado unaota.
Anashuka. Yeah.
Hata usipoomba maadui wanagongwa. Hata usipoomba bado unapata neema ya kufanya kazi.
Yeah.
Nasema iko sawa. Kelimo koruta tigocokia.
Well, kutoa si kurudisha.
Koruta tigocokia.
Kutoa sio kurejesha.
Neema basi itakapotoka kuirejesha ni ngumu sana.
Yes. Ngumu sana.
Tonyitereke mondo giki.
Shikia huyu mtu.
Na akaahidiwa pesa.
Yes.
Akaahidiwa pesa.
Pesa mzuri.
Mbingu inakaa hivi.
Yes.
Kamera zote za mbinguni ni yeye zimeangalia. Ni yeye zimeangalia.
Zimemtazama.
Zione atafanya nini.
Oh yes.
Mpaka maandiko yanasema ya kwamba sasa hebu angalia, juzi ameua watu zaidi ya maelfu akitumia mfupa wa punda.
Yes. Wapunda.
Mfupa wa punda aliwanyonga, aliwararua. Mbingu inamtabua. Kumbe kidogo atanaswa.
Yes.
Kĩero nĩ ũimbo nĩ kĩimbũkaga. Amuka thĩinĩ wa toro ũcio wĩ thĩinĩ waku.
Yes. Toka katika usingizi uliomo ndani yake.
Amen.
Kunaharibika jameni, okera thĩinĩ wa toro
Yeah. Amka toka usingizini.
ũrĩa wĩ thĩinĩ waku.
Mahali umo ndani yake.
Usikae kama wale watu wanagonjeka kansa, alafu unapata ya kwamba anastokia, anaambiwa ya kwamba iko stage ya 4, anashindwa gai hao ya 4, alafu anaambiwa ikifika ya 4 hiyo hata sio 50-50.
Yes.
Hiyo hakuna, haiwezi. Nasema gai, heri ningejua ikiwa stage 1. Heri ningejua, hata heri ningejua ikiwa stage 2. Sasa baka anaambia watu wake hakuna haja muuze shamba manake no ngũthiĩ. Ũguo nĩguo andũ a Ngai marahobanĩrio.
Hivyo ndivyo watu wa Mungu wanapatwa.
Na anasema anazurura kama simba akitafuta wateule waliopakwa mafuta ya Bwana, wale wako na ndoto na maono, awayarue kama simba.
Simba, Bwana wararue. Yes. Yes.
Oh, yes.
Na wewe bado uko na mzaha. Bado uko na nini? Bado uko na mzaha. Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Sauti ya Mungu itakapoondoka, Ngai, Ngai, sauti ya Mungu itakapoondoka, kuifikia gumu sana.
Yes. Ni vigumu.
Kuifikia ni gumu sana. Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Wengi wanastukia sauti imeondoka, sauti ya Mungu ikiwa Mombasa.
Yes.
Sasa ataifikia wapi? Huyo mtu ili aifikie sauti anapaswa kufunga 40 days. Na uguo wendete nda,
Ndio vile wapenda tumbo.
uguo wendete irio.
Vile wapenda chakula.
Hata kanisa ikisemekana mfunge maombi ya siku 3, wewe unajificha kwa sababu unapenda tumbo. Alafu sasa inapimwa mahali sauti ya Mungu ilipo na mahali ili uifikie kunahitajika maombi ya 21 days bila kula, bila kunywa.
Yes. Bila kunywa.
Shetani anasema ya kwamba oh adage, oh dage tekera, dage geria uyu endete nda takiri uyu.
Huyu hawezi kubali. Napenda tumbo sana.
God.
Ugae nani?
Sema amen.
Amen.
Njata cia Ngai irahora Ngai akiona.
Nyota za Mungu inazima Mungu akitazama tu.
Samson anapoambiwa lalia mapaja, anasuguliwa kipara vizuri, anaimbiwa tunyimbo, kwani sauti ya Bwana iko wapi?
Yes. Ilienda wapi?
Samson hata kuota ndoto. Angalau Mungu abadilishe hii mkono ya Delila uone ni ya chameleon. Angalau badala usikie ni mkono, usikie ni kama ulimi wa simba unakuramba. Ujue kuna kitu kinaendelea.
Kuna hatari.
Kwa sababu ya mzaha.
Yes.
Andiko inasema hata kama alikuwa shujaa.
Yes.
Oh, hii. Alipong'olewa macho,
Oh yes.
andũ makĩambia kũmũnyũrũria.
Watu wakaanza kumdharau.
Tuinĩre nyĩmbo iria ũinagĩra Ngai wanyu.
Tuimbie zile nyimbo unaimbia Mungu wenu.
Tuinĩre.
Tuimbie.
Maana hata akitembea wanaona akiwa fani, manake kwa macho ni mashimo na damu inatoka.
Inatoka.
Alionekana kama ghost. Watu wote wale, kila mtu ambao ako na kasimu yake wakuje pale wachukue news ya bure.
Kabisa.
Kijiguza kichwa, nywele hakuna.
Hakuna.
Watu wengi wanahubiriwa, wanaambiwa ya kwamba hata kama nywele ilinyolewa itamea tena.
Yes.
Lakini ukweli ni ya kwamba macho hayamei.
Kabla hayamei.
Macho hayamei.
Hayamei.
Ukipoteza umepoteza.
Umepoteza.
Salimia watu wawili waambie chunga macho yako.
Chunga macho yako.
Geithĩria andũ erĩ ma
Chunga macho yako.
mwĩre menyerera maitho maku.
Tunza macho yako.
Menyerera kĩ?
Tunza macho yako.
Menyerera maitho maku.
Amen.
Kaĩ nĩ ruo ĩ?
Ni uchungu mkubwa.
Kuna watu wako hapa na Mungu bado anatafuta wale watu Mungu atanenea.
Yes.
Halafu Mungu wakati anapita anapata ya kwamba wengine wanang'orota kama nyumbu. Na ni wakati Mungu ndio sasa nitatuma nani?
Tautuma nani?
Halafu malaika anasema na sasa huyu si huyu alikuwa nabii. Achana ya rare. Mungu anapata wale angenenea na atumie.
Yes.
Wamelala katika usingizi mnono.
Wow.
Wao ni wakule, washimbe na walale. Oya Biblia yaku.
Chukua Biblia yako.
Ibuku nĩ rĩa Atũmwo 16:19. DJ kama uko na wimbo
Matendo ya Mitume 16.
sema amina.
Amen.
Kũrĩ maũndũ mekũhanĩka
Yes.
o tũrĩ o haha thĩinĩ witũ.
Kuna mambo yatatendeka tukiwa tu hapa ndani.
Arogocwo Ngai.
Amen.
Amina.
Nĩ tondũ to kũrutana ngũrutana.
Sio kufunza tu nitafunza.
Yes.
Arogocwo Ngai.
Amen.
Amen.
Amen. Lakini nitatumia fimbo yangu vizuri.
Amen.
Hallelujah.
Kweli.
Glory to God. Glory to Jesus.
Nitatumia upanga wangu vizuri.
Amen.
Amen.
Sema amen.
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 Akonde twakinya nĩ wega tuthome.
Kiwa tumefika pale tusomee.
Kitabu ni cha Matendo ya Mitume 16:19 inasema, basi mabwana wa yule mtumwa wa kike,
Basi mabwana wa yule mtu, mtumwa wake,
Walipoona kuwa
Walipoona kuwa tumaini yao la kuendelea kujipatia fedha limetoweka,
tumaini lao la kuendelea kujipatia fedha limetoweka, wakawakamata Paulo na Sila,
wakawakamata Paulo pamoja na Sila,
wakawafuruta mpaka sokoni
wakawafuruta mpaka sokoni
mbele ya viongozi wa mji.
mbele wa viongozi wa mji.
Mstari wa 20.
Aha.
Baada ya kuwafikisha mbele ya
Baada ya kuwafikisha pale,
mahakimu, wakawashtaki wakisema,
aha, wakawastaki wakisema,
hawa watu wanaleta vita katikati ya mji wetu,
hawa watu wanaleta vita katikati ya mji, na wao ni Wayahudi, wanafundisha desturi.
nao ni Wayahudi, wanafundisha desturi ambazo sisi raia wa Kirumi hatuwezi kuzikubali au kuzitimiza.
Aha. Aha. Aha.
Umati wa watu waliokuwepo
Umati wa watu wale walikuweko
wakajiunga katika kuwashambulia Paulo na Sila,
wakajiunga katika kuwashambulia Paulo na Sila, na wale mahakimu
na wale mahakimu wakaamuru wavuliwe nguo zao
wakasema ya kwamba wavuliwe nguo zao
na wachapwe viboko.
na wachapwe mbokora ama viboko.
23.
Aha.
Baada ya kuwachapa sana,
Baada ya kuwachapa sana
wakawatupa gerezani
na kuwatupa gerezani
na kumwagiza mkuu wa gereza
na kumwagiza mkuu wa gereza
awalinde kikamilifu.
awalinde kikamilifu.
24.
Aha.
Kufuata maelekezo haya,
Kufuata maelekezo hayo,
yule mkuu wa gereza
yule mkuu wa gereza
akawaweka katika chumba cha ndani
akawaweka katika chumba cha ndani.
sana mle gerezani, na akawafunga miguu yao
Aha. Na kuwafunga miguu yao kwa minyororo.
kwa minyororo. Ilipokaribia usiku wa manane,
Ilipokaribia usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakifanya nini?
Paulo na Sila walikuwa wakiomba
Wewe ni jibu. Walikuwa wakifanya nini?
Wakiomba.
Na maandiko imesema ya kwamba ni mchana ama ni usiku?
Ni usiku.
Aha.
usiku wa manane.
Usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakiomba
Paulo na Sila walikuwa wakiomba na kuimba nyimbo za kumsifu Mungu,
na kuimba nyimbo za kumtukuza Mungu.
nao wafungwa wengine
Na wao wafungwa wengine
walikuwa wakiwasikiliza.
walikuwa wakiwasikiliza.
26. Ghafla pakatokea tetemeko kubwa
Ghafla pakatokea tetemeko kubwa wa ardhi,
kubwa la ardhi, hata msingi wa gereza
hata misingi ya gereza ukatingizika,
ukatikisika. Mara milango ya gereza
wala milango ya gereza ikafunguka.
ikafunguka, na ile minyororo iliyowafunga kila mmoja ikafunguka.
Ile minyororo iliyowafunga kila mmoja ikafunguka. Kinya hau.
Oh yes.
Uga amen njega.
Amen.
Uga amen njega.
Sema amen nzuri.
Nataka nifundishe kitu.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Yule mtu wakati anaombewa na mitume
Yes.
alikuwa kiwete. Lakini kando ya kuwa kiwete, ni yeye alikuwa anapatia familia yake chakula.
Yes. Oh yes.
Yaani uwete wake unatumika kwa njia mbaya.
Yes.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Kama vile kuna watu wako hapa,
Yes.
Yes.
nyota zao zimekuwa zikitumika vibaya.
Vibaya.
Yaani maisha yao na huduma yao imekuwa ikitumika vibaya.
Yes.
Wengine Bwana aliwaita akawapa nyota, lakini nyota zao na maisha yao imekuwa ikitumika vibaya.
Yes. Yes. Ndio.
Kabisa.
Preacher.
Yule mtu ni kiwete.
Aha.
Niangalie vizuri.
Aha.
Sio watu wote wanaofurahia kufaulu kwako,
Mm-hmm.
Hapana.
La hasha.
na sio watu wote wanakuombea utoke ndani ya hiyo shimo. Sio watu wote wanakuombea angalau maisha yako yafunguke.
Yeah. Ndio. Oh my God.
Na sana sana wale mmezaliwa pamoja, utastuka sana
Yes. Kabisa.
Yes.
ukipata na ukijua hakuna mtu anayekuombea Upate kibali uinuke.
Mm. Mm-hmm. That is true.
Kabisa.
That is very sure.
Watu wa familia walipojua ni kiwete, wakasema ya kwamba huyu mtu badala iwe ni kukula na kukunywa, wacha tutumie nafasi vizuri, tutumie ulemavu wake tujisaidie sisi wenyewe.
Aha. Yes. Aha. Aha. Aha.
Kweli.
My God. Tia ule.
Badala wachange wampeleke India, badala wapange ama wachange wampeleke Kenyatta.
Yes. Eh. Ndio.
Yani badala wamuombee siku moja amee miguu, badala wamuombee siku moja Bwana msaidie.
Eh. Eh. Ndio. Hallelujah.
Mmoja aseme amina.
Amina.
Na kuna watu wako hapa na wengine wananitazama, wako na tabia ya kila wakati niombee.
Yes. Aha.
Wao watajiombea lini?
Yes.
Wanapenda nishikilie kila wakati niombee.
Eh. Ndio.
Akipata kashida kidogo, simu yake imejaa namba za makuhani.
Ndio. Toboa yote.
Aone mchungaji kwa runinga achukue namba.
Yes.
Nimekuona ukihubiri sasa sana. Nikumbuke sana manake mimi ni kama nilirogwa. Aone mwingine Inooro achukue namba yake.
Aha.
Niombee sana maana kwetu kuna mambo.
Eh. Ndio.
Aone mwingine Kameme, hata wengine ni wazimu.
Eh. Ndio. Nikumbuke sana.
Anjika ni wazi.
Kila wakati unasema uombewe.
Yes.
Kuombewa ni vizuri manake maandiko inasema sisi zote tuwe mwili wa Kristo.
Yes.
Tuweke tutiranĩrĩre.
Tushikiliane.
Lakini umeombewa sana wewe. Kila wakati prayer request, utajiombea lini?
Eh. Aha. Toboa.
Sasa basi yule kiwete
Yes.
Amen.
akafikiria watu wao wanamuombea, akafikiria watu wa familia wanamuombea wakati wako na get together, anafikiria anaombewa.
Eh. My God. Eh. Aha. Eh.
Wacha apeane ndoto. Aliota akiwa Kayole, alafu mtumishi Samueli akawa anapita akamwambia chukua godoro.
Aha. Yako mje.
He, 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 he. Hiyo ndoto watadiru nayo isiwahi tokea.
Ndio.
Maana wanataka aishi na ulemavu wake, aishi na uwete wake, na
Pale, pale.
Yes.
wale watu sio viwete, badala wajifanyie kazi, wanategemea mtu
Eh.
Ambaye ni mlemavu.
ambao hana miguu.
Sijiwezi.
Ndani na moto. Badala wajifanyie kazi,
Yes.
Yes.
wanategemea huyo.
Aha.
Mlemavu.
Maandiko imesema nini? Akawa tu amepelekwa kawaida vile walikuwa wanampeleka.
Yes.
Mezoea.
Kidogo Paulo na Sila walikuwa wanapita.
Yes.
Aha.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Alikuwa anafanya nini?
Walikuwa nakipita.
Wanapita.
Alikuwa anapita.
Aha.
Oh yes.
Yule mtu kando ya kuwa ya kwamba labda alikuwa na uwete, maandiko inasema ya kwamba bado alikuwa mganga, alikuwa taberi ya kuwadanganya watu na jina lake Bwana.
Yes. Yes. Yeah.
Aha.
Yes.
Oh.
Na watu wanamwambia never vow niho hau. Roga watu kabisa.
Aha.
Kabisa.
Tuone kitu ya kukula.
Yes.
Tumoja sema amina.
Amen.
Amina.
Lakini Petro na Sila wakawa walikuwa wanapita.
Yes. Amen.
Yule mtu maandiko inasema ya kwamba akaanza kupiga kelele.
Kabisa.
Eh.
Akaanza kupiga kelele akisema, hawa watu ni wateule wa Mungu.
Mm.
Yeah.
Hawa watu ni watumishi wa Mungu.
Yes.
Maandiko inasema ya kwamba akazingatia kupiga kelele
Yeah.
Yeah.
mpaka mitume wakasema, hii imezidi.
Aha.
Hata kama ni kusifiwa, hii imezidi.
Yeah. Imezidi kabisa.
Walipofika wakasema, ai, huyo ni wetu kweli.
Ai. Nyarora.
Huyo. Walipomwangalia, maandiko inasema ya kwamba walipomkodolea macho,
Yes. My God.
Yes.
yule pepo aliyekuwa ndani ya yule mtu
Yes.
Toka.
akaanza kujitokeza.
Aha.
Yes.
Eh.
Petro akamwambia, na kuamuru kwa jina lake Bwana,
Yes.
Kwa jina la Yesu.
funga kinywa chako, nyamaza na utoke.
Eh. Ah, toka.
Amen.
Le.
Oh.
Akifikiria atapata support ya watu wa familia wakisema amina, wakisema amina, ili ndugu yao waweze kukombolewa.
Yes. Eh. Aha. Aha. Eh.
Walianza kunungunika, walianza kuinukia watumishi,
Kabisa.
Ndio.
manake hawataki
Hawakutaka.
Iwe.
ndugu yao akombolewe.
Apone.
My God. That is very true. Preacher.
Kuna watu hawafurahii
Yes.
Eh.
baba yako inapoenda vizuri.
Kweli kabisa.
Kweli.
Wengi wangeulizwa wangetaka uishi pale, hata usiolewe, uzekee hapo, ukifungua biashara inaisha,
Ndio.
Kweli.
ili wasemage hauna akili.
Wasemage umerogwa. Na hii maandiko inaturudisha nyuma.
Yes.
Kwa Yusufu anaota ndoto, anaita ndugu zake. Nawaambia kwanza hata msikunywe duvia. Msikunywe. Nimeota ndoto. Badala washerekee. Alipowaambia ameota nyota zikimuinamia. Wote walimwambia shindwe na Mungu. Hata mimi nikuinamie. Soka tororote ringi. Mpaka akashindwa Ngai. Mpaka mama yangu. Badala waseme amina. Badala wanishikilie. Badala waseme tushikane mikono. Ili Bwana akafuate nyota yangu. Bwana akatimiza maono yangu. Walimpinga vita hadharani.
Ni familia.
Wakamwambia haiwezi fanyika. Hii ndio inaonekana kwa yule mtu.
Ndio.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Tuthome rĩngĩ pastor.
Oh yes.
19 inasema. Basi mabwana wa yule mtumwa wa kike.
Sema amina.
Amen.
Tabonyitirire hau. Sasa wale watu na watumaka wakuombe ili Mungu angekufunulia ujue wanakuombeaga nini wewe. Na wanaambiaga Mungu awe kama hivyo time zidhate.
Mwathani oka.
Time zidhate.
Ngai.
Wale watu unafikiria kwamba unawapa kifua ya kulilia, kumbe wanataka ya kwamba wajue kile kinakukula. Unapoondoka makurutie na thĩinĩ.
Wakuanzie na ndani.
Gũtirĩ mũndũ mũũru ta mũrata.
Hakuna mtu mbaya kama rafiki.
That is true.
Rafiki muogope sana. Unanitazama, rafiki muogope sana.
Sana.
Jihadhari sana na rafiki.
Aha.
Maana rafiki hakupingagi kwa mambo ambayo hajui.
Yes. Hapana.
Anajuaga mpaka weak point yako.
Kabisa.
Weakness yako ni gani? Iko siku ulienda kwake ukamwambia yale unapitia kwa ndoa yako.
Yes. Yes.
Akakwambia ndukae kũmaka.
Usijali.
Atumia tũtũragio nĩ kwĩyũmia.
Wamama twaishi kwa kujivumilia.
No ngĩmenya caitani ũcio ona nĩwe woete mũthuri guo.
Ukijua huyo shetani ndiye amechukua mmeo, hiyo nyumba haiwezi toka.
Ĩyo nyũmba ndangiuma.
My God.
Kumbe wakati mnapatanaga unaambia rafiki yako moshene ya mzee wako.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Wewe mwambie tu. Lakini wakiachana, mkiachana, anagojea bebi yake jioni.
Yes.
Na ukumbuke huyo bebi yake ni mume wako. Nikwambia basi hata tulikuwa na yeye. Hata alisemaga hata ana shida yangu aturoza unavaa za nini na wewe ni mwanaume bure sana. Ngai. Auga ũguo, wewe tohoe thegethege. Mzee alikuwa ameenda kidogo akiwa amekasirika, lakini ni kama alikuwa na furaha. Akirudi anarudi kama dumbu. Hata kuogereshi. Sema amina.
Amen.
Ukimwambia karibu anakwambia nyenyenye. Rashidi wa Ngai.
Nini?
Ukipika chakula hakuli. Ukifika kwa kitanda baka anatafuta blanketi ingine aweke mpaka, maana aliambiwa unaweza muroga.
Kabisa.
Wewe mundu mũru muno wewe.
Wewe ni mtu mbaya.
No muroge.
Weza mroga.
Hata aliambiwa unaweza kuwa unamwekeaga steel wire kwa chakula.
Ngai.
Sema amina.
Amen.
Hii ni swali na tujiulize.
Yes.
Huyo mtu unayetuma ya kwamba aende akuombee, unapomfungukia moyo na kumwambia kuna mambo yanamenifikisha kwa kona, je, huyo mtu ni nani?
My God.
Nĩ akinyagia thĩna waku kwĩ Ngai.
Anafikisha shida yako kwa Mungu.
Nĩ athiaga kwĩra Ngai ũrĩa wamwĩra.
Anaenda kuambia Mungu vile umemwambia.
Sasa huyu ameishi kuambia brother zake na ndugu zake,
Yes.
muniombee sana, manake ya kwamba one day Mungu atanisaidia niache hii uganga uganga, angalau nifanye nini?
Nifanikiwe.
Niokoke. Namwambia usijali, ũhonokio nĩguo wĩrehaga.
Wokovu unajileta.
Siku moja tutafanya nini?
Yukahonoka.
Kumbe wakati anaanza kusema ya kwamba mwaka ulipokuwa ukiruka alisema anataka kuokoka.
Yes.
Kumbe kuna ndugu zake walisikia ako na maono ya kubadilika aokoke.
Yes. Yes. Hey.
Badala wamuombea aokoke, walisema magwana mfanye kazi kabisa. Magwana mfanye kazi Kabisa.
Kabisa.
Unapata yule mtu anajaribu kuokoka lakini anarudi nyuma.
Anarudi nyuma.
Oh! Kumbe ni maombi yale anaombewa. Tothie pastor.
Walipokuwa tumaini lao la kuendelea kujipatia fedha limewatoweka, wakawakamata Paulo na Sila Wakawavuruta mpaka sokoni.
Abokinyau. Walipoona tumaini yao imefika mwisho.
Imeisha.
Kuna watu wako hapa wamepunguza maombi.
Yes.
Walipoajiriwa nyota zao zilikamatwa.
Kabisa.
Kumbe wadosi wao wanaendelea kufanikiwa na kutajirika kutumia nyota za
Kabisa.
Zao.
watumwa wao. Hadi angalia unasemaga ni kupendwa. Bosi yangu ananipenda. Ananipenda. Wewe unafikiria ni kupendwa wewe? Kumbe anajua ya kwamba anafanikiwa kwa sababu ya nyota yako.
Yes.
Mambo yake yanaenda vizuri kwa sababu ya nyota yako.
Aha. Toboa yote.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Kuna watu wako hapa na wengine wananitazama, hata ukiwauliza watakuambia. Mdosi wake akiwa na shida sana sana ya pesa, anamwambiaga na tonejua wewe muhoyo ndirikane.
Najua wewe ni muombaji, unikumbuke.
Sasa hebu angalia hii. Sasa huyu ni tajiri, ako na problem ya kama milioni 6 imekwama.
Yes.
Alafu anaambia huyu maskini wa Mungu, mtumwa wake, na kwa sababu najuaga wewe na Mungu mko pamoja, niweke in the mix.
Amuombe. Wewe ni muombaji. Kwa maombi.
Wewe Ngai.
Mwambie Mungu anikumbuke.
Na ndiposa sijakulipa hata miezi miwili. Alafu unapata yule madamu ama yule ndugu usiku wa saa 9 anaomba akifunguliza pesa ya mdosi
Yes. Yes.
ili alipe mshahara,
Yes.
Wake.
alipe mshahara wake. Sema amina.
Amen.
Amina.
Na ndiposa unaona ya kwamba zile pesa unapatiwa haziwezi zikakusaidia, maana wakati mwingine zimerogwa.
Yes. Yeah.
Ukiota ndoto na useme ya kwamba huu mwaka nataka nikaweza kusevu pesa zangu, angalau niweke biashara yangu, utakula zote.
Yes. Hey. Yes. Zote.
Ama usikie mtoto amegongwa na buzi, mwanare nĩameria thaburia, ate thaburia enda rĩu atwarwo kwĩ waka noi noi, thaburia rutwo kĩ?
Da.
Sufuria itolewe tumboni.
Na ulikuwa umesema ya kwamba unatafuta 30,000 ufungue kabiashara kako.
Yes.
Ya kujijenga.
Mtoto unasikia kwamba amepelekwa hospitalini, unasikia apigwe picha sijui nini, dhao nane, unasikia chwe.
Zimeenda.
Sasa tunasonga ama tunarudi nyuma?
Tunarudi nyuma.
Tunarudi nyuma.
Tunarudi nyuma.
Oh my
Alafu nasema kwa sababu mdosi wangu ananipenda, wacha nijikaze niongezee miezi miwili.
Yes.
Hata kuna wengine wanafanya pale Saudi Arabia, wanafikiria kwamba wanapendwa, kumbe wamerogwa.
Kabisa.
Unapata contract yao ikiisha, ana renew contract.
God.
Baka anasemaga kwamba ngandida wĩra mũciĩ mwega, mũciĩ mwega mũno.
Iliajiriwa boma nzuri.
Yaani atumike miaka mingapi?
Miwili.
Ndũnjarĩrie kana ũinũke miaka mingapi?
Miwili.
Miwili.
No nĩ ũtekũnjarĩria ũkũmenya nĩ ndĩ na gakero.
Nione uniongeleshe.
Tumoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Alafu napatiwa off
Yes.
leave ya miezi miwili.
Aha.
Anaanza kupigiwa simu, alikuwa amesave 300,000.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amina. Akisema nataka afungue angalau hata kama ni kapotiki.
Yes.
Anaanza kuvutiwa na roho ya tamaa. Anaambiwa utakaporudi nitazirai mambo yako, nitayaangalia vizuri, naweza nikakuongezea mshahara.
Kabisa. Hey.
Akisikia kwamba amepata neema, anaweza akarudi tena.
Yes.
Shetani anamwambia rĩu ici matatũ rĩ, nawe ũgĩthũkũmĩre riũa-inĩ na ũrĩre riũa-inĩ.
Kabisa. Sasa hii tatu. Utakulia, utatafuta kwa jua tena ulie kwenye jia, kwa jua.
Na najua watakomenti pale waseme ni kweli.
Ona kihia mwene otaga.
Watoguo auga Reverend,
Ne.
si ako na 300,000 na amesikia kule anaitwa tena, badala ya sefu hii abagia kuonoha
Yes. Anaanza kuharibu.
nginya akagũrĩra mamu wa ng'ombe ina iguku
Mpaka mama ananunuliwa ng'ombe ambayo si nzuri.
Surprise.
nguno, nakerwo ethere ina mũkamo mwega. Alafu anaanza kufanyia watu wote surprise.
Yes.
Unajua si anajua kule ameambiwa ataongezewa. Hivi anafanya hesabu baada ya miaka mingine miwili atarudi hapa akiwa sonko.
Yes.
Zile pesa zote alikuwa amesave, sio yote ikanywa na ngoma, maana aliyemwajiri pale Garu, wengine wako na majini, wako na maroho.
Yes. Zote zinakuliwa na shetani. Yeah.
Oh Jesus.
Kabisa.
Hey.
Auga ni kwendwo we.
Wewe unasema ni kupendwa tu.
Favor.
Uga imani.
Me.
Amen.
Si hata kwa ndoa tumeona watu wengi wameuliwa, alafu anasema ya kwamba hata kabla akufe mwaka moja anatorokaga mara 6.
Yes.
Hey.
Mara ngapi?
Sita.
Tatu.
Kila wakati anaambiwa nende kuraga we. Hata kuna wakati ya kwamba ako na alama za kisu, lakini Akipigwa vizuri anawekwa karembeko, alafu agacoka akagũrĩrwo thwiti ya Queen Cake na thwiti ya kamũtĩ.
Ithanwa.
Switi ya mti.
Kambia kwĩrwo darling, honey.
Ni ngoma sweetie. Like
Aigua marĩtwa ta marauma gĩthimo.
Akisikia majina yametoka kule.
Sweetheart, kwanza aretwo sweetheart.
baby.
Gĩthũngũ nginya kĩhingĩre.
Kizungu iliyofungiwa yatoka na pua.
Na wakati huo hata sauti itoki vizuri, vile amenyongwa usiku mzima.
You're my number one.
Amenyongwa kunyongwa. Alafu anaambia anaitwa darling. Kĩrwo nĩ ngoma nĩkĩo ngwĩra ũhoere mũno.
Ni shetani na ndio maana nawaambia.
Mwisho unakuja kusikia ena kahiũ ge thutha nginya gatirauma karegeire mahĩndĩ-inĩ.
Kisu imekatalia kwenye mifupa.
Kana ithanwa.
Gagena no ekaga atĩa?
Alikuwa anaambiwa.
Areragwo.
No eragwo. Kumbe ya kwamba mwenye hata alikuwa amemuoa ni wale wanatumia uchawi uchawi. Amekamatia mke wake dunga, ndiposa hata akinyongo hata apigwe magumi.
Haezi toka.
Alafu anaendaga kwao na anasema ya kwamba hii ndugu yo yake itekandagurire thimu ngome ya mundu.
Sinipigie hata simu.
Akererithia he nyina
Analia pale kwa mamake.
ona ataimbũkĩte maitho wega.
Hata kabla macho yapone simu.
Hata akiamuka asubuhi, badala hata kwanza aombe Mungu, anaangalia kama kuna good morning
Ĩĩ. Ĩĩ.
kwa simu. Ananyamaziwa wiki moja. Wacha apate ameandikiwa good morning my baby. Thakame ĩgũthaga 400.
Damu inapiga mara 400.
Reke ndĩmwĩre rĩa mũico.
Anaanzaga kutengeneza jina ya mume wake
Kwa mama.
kwa mama yake.
Ĩĩ.
Muhoere muno nini ndigithii kumenya ta makama ndikwenda ni ngoma.
Sio kupenda, ni shetani.
Anahubiria mama yake aliyemwambia kwamba ameolewa na daimono.
Ĩĩ.
Sasa muhoere muno ni ona ni ona ngirotire nginya Ngai akĩnjĩra atĩ ona ndathiũrũrũka nginya Kajiado
Sasa hata niliota
Ĩno
ũcio nĩwe mũthuri wakwa.
kienda kule hata Kajiado, huyo ndio mume wangu.
wa ngoro.
Nyina akamũria Ngai ngabu ona ũtaimbũkĩte rũthĩa.
Hata hujapona.
Nĩ ngoma.
Nyina athiĩ ũguo kũgĩra ng'ombe arakora
Mama akiendea ng'ombe
bisi agĩchati
napata mtu akichati.
nginya ritho rĩkagĩa ũtarĩ ya nduthi mana nginya ngundi ndĩrĩ ĩrathira ĩrĩa aragũthĩtwo.
Bado hajapona vile alipigwa, macho yamefura.
3 minutes.
Angalie SMS.
Angalia SMS.
Finally hata haambiangi mama yake akienda.
Anahepa.
Ndĩbukagĩra ngari-inĩ.
Ahũra thimũ abuta mũtigatinda mũkĩnjetha.
Msinitafute.
Gũkũ wendo nĩ ũrĩa wa kĩrori.
Hapa upendo ni kama ya lori.
Ĩĩ.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Yule mtu akafikiria anapendwa na watu wao.
Yes.
Na maandiko inasema ya kwamba Petro alipomkodolea macho na akaamuru yule pepo atoke ndani yake.
Yes.
Maandiko inasema watu wote wa familia wakawainukia.
Hey. Yes. Kabisa.
Watumishi wa Mungu, tazama vizuri.
Oh my God.
Ndiposa utapata ya kwamba kila wakati unaanza mahusiano, lakini ukiwa na mahusiano ya serious, hata unapata ya kwamba marafiki wako wanakuletea ndoto zinakaa siri siri.
Yes. Yes. Kabisa.
Waliota ukiwa umetolewa ulimi. Ni shetani anajua ya kwamba huyu ni yako na destiny yako.
Kabisa.
Mambo inaanza kujitokeza, unaanza kuuziwa uoga.
Kabisa.
Ĩĩ.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Maana hawataki usaidike.
Yeah.
Mambo inajitokeza, unaambiwa ya kwamba he, unadiri kama huu.
Ĩĩ.
Ulipendwa na Kamau.
Kekwire.
Wacha nikwambie.
Ĩtaga andũ ũtukũ.
Ũrothie Soweto.
Enda Soweto.
Ũrũgame ũguo stage atumia magĩthiĩ thoko.
Usimame stage wa mama wakienda soko.
Ena photocopy kĩndũ ichi.
Ako na photocopy karibu 6.
Oh, eni.
Nani? Huyo.
Atachafuliwa jina, uambiwe hata ako na ukimwi,
Kabisa.
Ĩĩ.
umchukie bure. Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Wale watu hawakufurahishwa na kukombolewa kwa huyu mtu.
Yeah. Yes.
Maandiko inasema ya kwamba wakakamata mitume, wakawavuta, wakawapeleka mpaka kwa soko, wakawastaki kwa wakuu wa kijiji.
Yes. Yes. Yes.
Angalia vizuri, na maandiko inasema makimaigĩrĩra.
Amen. Wakawaekelea.
Sema hawa watu hata ukiwaona wakiwa wamevaa vizuri, hawa sio wachungaji, ni gaidi.
Yes.
Wameleta habari mbaya sana, wameleta mambo ya desturi.
Yes, ambayo si ya kwetu.
Maandiko inasema ya kwamba na nĩyo ya kwanza ngũmbu ĩndũ andũ mahana ta Kenya.
Ndio watu walikuwa ni kama Kenya.
Uga amen.
Sema amen.
Nĩ Kenya andũ aingĩ mahĩnjagio nĩ mene.
Ĩĩ.
Kenya unajua watu wana condition ya wenyewe.
Mahali tu kuwe na kakitu, watu wote wanatokaga hapo wakiwa na shida ya singo mpaka town.
Yes. Scandal.
Atigĩrĩre nĩ amenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere.
Mehakikisha ajue nini kinaendelea.
Mũthuri mũgima ũguo ang'ethetie ta mbũri.
Eh.
Hata ukimuuliza ni nini unaangalia, hata yajui. Masaa matatu. Mpaka watu wana sweat wakisukumana. Wasikize mtu ambao ako na mambo nothing.
Na kuhũma.
Sasa mitume walipopelekwa, maandiko inasema ya kwamba watu kila mtu akaacha punda yake.
Aha. Yes.
Wakaenda waone kina ni nini. Reke andũ maraihie mĩtwe.
Na gũthithina.
Waliposikia kwamba hawa watu wameleta mambo ya desturi, sema amina.
Eh. Amen.
Amen.
Ndakwĩra kũng'ũrĩ na thiong'o-rĩ, makiuga, "Hey, sio wachungaji, ni magaidi." Kidogo kidogo, na walikuwa wamekamatwa na watu sita.
Yes.
Walipata ya kwamba watu wote wamejaa pale. Kidogo ikasemekana ya kwamba watolewe maguo na watandikwe viboko. Yaani watumishi wa Mungu hawana makosa. Makosa ni kukomboa yule mtu. Sikia naika. Kuna watu walifungwa kwa sababu ya uzuri wao.
Yes.
Yes.
Kuna watu walifungwa kwa sababu ya
Oh.
Ya uzuri wao.
uzuri wao.
My God, my God.
Kuna mtu ako hapa anateseka, ako na maisha magumu, alifungwa kwa matendo yake mazuri.
Kweli. Kweli. Yes.
Shanda la babosaya.
Alipata kazi akapelekea aniko yake
Aha.
Mm-hmm.
Kampa pesa.
500 anunue shukari.
Kweli.
Mm.
Kumbe aniko na yeye ni shetani, daimono.
Pepo.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Lakini alifanya ka shopping.
Mm.
Apeleke kwamba mzazi wake,
Zawadi.
Kweli.
apeleke mtu wa familia.
Eh.
Hiyo 200 uliyompatia anunue majani, wanajua vile walifanya, waliweka ndani ya nyungu, maisha yako ikabadilishwa.
Amen.
My God.
Kwena andũ marĩagwo nĩ wega wao.
Kuna watu wanakuliwa na uzuri wao.
Nĩguo.
Andũ marĩagwo nĩ kĩ?
Watu wanakuliwa na uzuri wao.
Nĩ wega wao.
Marĩagwo nĩ kĩ?
Nĩ wega wao.
Uzuri wao.
Nĩ wega wao. Sasa angalia mitume. Sema amina.
Amen.
Sasa ni akina Reverend Jack na chairman.
Yes.
Sasa sheria imesema watolewe nguo. Ucio nĩ watho.
Hiyo ni sheria.
Marutwo kĩ?
Wavuliwe mavazi.
Sasa niambie, ilikuwa shida gani kabla watoe hiyo koti ya nini? Ya Reverend? Na Reverend akienda kusema ya kwamba mitume wakienda kusema hapana, wanaendelea kuwekelewa bokora. Finally wakatolewa nguo zote, wakafanyishiwa maisha ya aibu, wakateswa, wakadharauliwa sana
Yeah. Yeah.
Yes.
kwa sababu ya kukomboa mtu.
Aha.
Mtu.
Aha.
God.
Niangalie, kuna watu walirogwa walipomwaga material ya
Mm-hmm.
Kweli.
Kabisa.
kujengea wazazi wao.
Tobo yote.
Kweli.
Oh Jesus.
Kuna watu walifungwa
Aha.
Yeah.
walipoonekana na kagari na nikaa haya.
Ndio.
Kahaya.
Tobo yote.
Kuna watu walifungwa waliponunua mabati 10.
Yes.
Yeah.
Kaambia mama yake niekee hapo siku moja nitajaza ifike 40 nijenge.
Yes, nitajenga.
Nĩguo ma Ngai.
Watu wakasimama hapo na ni watu wa familia akasema, "Hey, yangane gwaka."
Ameanza. Tajenga.
Sema amina.
Amen.
Yeah.
Ulipotoka wakaenda pale wakachukua ile mchanga.
Kachukua mchanga.
Akasema hiyo pesa nataka kujenga nayo.
Mm.
Hiyo pesa.
Ngai maroko more Ngai wa igũrũ. Ngai.
Ukirudi kazini
Yes.
Yes.
unatafutiwa makosa kama mitume.
Nĩguo.
Maandiko inasema ya kwamba walitafutiwa makosa, waliwekelewa viboko, walitolewa nguo, na kwa sababu ya makosa ya makigirĩrwo.
Yes. Yes. Ndio. Mm.
Wakawekelewa.
Kosa kuwekelewa. My God.
Moja sema amina.
Amen.
Amen.
Nikwambie kitu.
Aha.
Kuna watu ndoa zao ziliharibika kwa sababu ya kuchafuliwa jina.
Yes.
Mm.
Hakuwa ametenda, lakini kuna mtu alitangulia mbele ya mathaini
Ndio. Aha.
Yes.
akaenda kusema ya kwamba wacha nikuambie, unaona huyu ameolewa na Kinuthia wenyu, huyo ni malaya wa Nairobi.
Kweli.
Kai. Nĩguo ma.
Akachafua.
Mhm.
Chafua jina.
Sema amina.
Amen.
Akasema ya kwamba we furaje wanyu rĩ aike mũirĩtu hana riũa no nĩ arĩa Kiambu macũnĩtwo maitho nĩ mbaka.
Mhm. Mm. Mm. Arĩa athuri. Mm? Mara athuri.
Unapata ya kwamba imagine hujawahi fanyia huyu mama kitu, ile siku tu naenda kutambulishwa. Sema amina.
Amen.
Anakusalimiaga hivi kama mchawi hivi. Acoka ageta mũrũwe, ũka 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 ũka.
Kuja. Kuja. Upite.
Ngũria atĩ mũriũ wa ni
Aha.
Ulize kijana yangu.
nĩ kũrogwo ĩ kana nĩ kĩ mũriũ?
Ni kurogwa umerogwa ama ni nini?
Kũmũria nĩ kĩ mami?
Nĩkĩ maitũ?
Mũriũ ngũrie Nairobi ng'ima ũrahũrire gĩthaka biũ maitho ũguo ũrona njitha.
Ulize Nairobi mzima. Ulizunguka macho yote. Ukaona.
Ũyũ nĩwe ndĩrendire.
Kauria mami ena ũru ũrĩkũ? We ndũngĩona, we
Kuna ubaya gani?
Ĩ?
ndũngĩona.
Wewe huwezi ona.
No reke ngwĩre nĩ nyina, ke ngwĩre.
Wacha nikwambie.
Mũthuri ikarĩire njong'wa onaga kũraya gwĩ kĩhĩ kĩ mũtĩ igũrũ.
Mzee akiwa amekalia anaona mbali kuliko kijana akiwa
Akambia kwĩrwo rĩu ũyũ rĩ, ũyũ
juu ya mti.
Mũtĩ igũrũ.
nginya ũguo ekĩrĩte rĩ, ũyũ nĩ mũtumia wa ũ?
Hata vile alivyovalia. Huyu ni mke wa nani?
Ndwara icio ihana cia hũngũ rĩ, ũyũ no angĩthereria nguo,
Hizi kucha. Huyu nani anaweza sugulia nguo?
no angĩthereria nguo.
Nguo ya nani anaweza sugua?
Kai, mpaka ulipoenda, mpaka ulikubatia yule mama, yaani ulijaribu kujipendekeza, ukajaribu kumkata kariso yako ulimpatia, karibu hata umpatie simu yako angalau akupende, lakini anakuona kama paka nyeusi.
Yes. Akupende.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Paka anakuambia mwaki ũcio nĩ ũhuhu no nĩ arorete arore ũkũinama atĩa.
Moto ipulizwe lakini anaangalia vile utainama.
Ũkaiguĩra ndũng'ũ ndũng'ũ ndũng'ũ.
Ndogo.
Mekagwo na mũnua.
Anamfanyia kwa mdomo, ona.
Ũcio nĩwe ũrahikirie.
Huyo ndio ulioa.
Magũrũ mahana njoho.
Ithe wa mwanake rĩ, agaikio mũhuko nĩ nyina, nĩ mũrũ nĩ mũka. Reke ngĩkwĩra tũtaragĩria mũrũguo.
Kwani wewe uongeleshangi kijana wako?
Niĩ ndarora mũhiki ũcio, ona ũguo arauga nĩ wa Nyĩrĩ, cio nĩ njini iria cia Mombatha.
Nikiangalia huyu mwanamke huyu, hata vile anasema yeye ni wa Nyeri, hiyo ni jini ya Mombasani.
Ona ndĩrona ta arecenjacenjia.
Naona ni kama anajibadilisha.
Ahota gũtũnyua thakame.
Sema amina.
Amen.
Kuna watu unapata ya kwamba maisha yao imeharibika kwa sababu ya uzuri wao.
Yeah.
Yaani waliendewa, waliekelewa mambo, walichafuliwa maisha.
Kabisa.
Aha.
Finally unapata ya kwamba kijana anawekwa mfuko.
Yes.
Ngai.
Ukirudi kutoka Geshagi anaanza kuleta mambo.
Nĩguo ma.
Kabisa.
Kisema sijui nini, sijui nini, kwa iria ndoiguaga.
Mwambie usikii.
Niĩ ndĩrauga twambe tũgĩe mburĩki nĩ nyina.
Ni mama tu.
Uga amen.
Amen.
Sema amen.
Mũirĩtu ũrarĩ mwega nĩ Ngai ũramũmbĩte na ũthaka.
Nĩguo.
Msichana alikuwa mzuri, Mungu alimuumba vizuri.
Agateo.
Anatupwa.
Nake ateo agathiĩ kĩgongona-inĩ.
Kienda akitupwa anaenda kwa madhabahu.
Akaugaga rotho wa mbiri. Ũngĩkagĩa ũngĩ.
Kipata mwingine kwambia hakuna Mungu.
Koruo gũtirĩ Ngai. Anaenda anapiga magoti.
Yes.
Na ile machozi analia ni ya haki, manake ya kwamba nĩ kũigĩrĩrwo.
Ni kuwekelewa tu.
Kutoka hapo kijana amejiroga.
Kabisa.
Atazunguka Nairobi, aende Mombasa, aende Kisumu. Ajaribu hakuna. Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Wakakamata mitume, wakatolewa maguo, wakanyoroshwa viboko.
Yes. Yeah.
Aha.
Kujipatia fedha limetoweka. Wakawakamata Paulo na Sila,
Wakawakamata Paulo na Sila.
Paulo na Sila.
wakawavuruta mpaka sokoni mbele ya viongozi wa mji.
Aha. Hebu sikia, hata sio kubebwa, kuvurutwa.
Kuvurutwa.
Kĩng'ang'a-inĩ.
Sasa waliaibika namna gani na Biblia zao?
Ama suti imeraruka.
Sema amina. Na wasa manyitwo hĩndĩ njũru mũno nginya kanitha ũtahothete.
Shika hata kanisa bado haijatoa sadaka.
Makururio marotwarĩtwo kũ?
Thoko thoko kĩng'ang'a-inĩ ma Ngai.
Unavurutwa pelekwa sokoni.
No Ngai e muoyo. Ehe. Tũthiĩ.
Baada ya kuwafikisha mbele ya mahakimu, wakawashtaki wakisema, hawa watu wanaleta vita katika
Ehe. Ehe. Wanaleta nini?
Vita.
Sasa wamefanya nini shwari? Wamefanya nini? Ehe.
hawa watu wanaleta vita katika mji wetu, nao ni Wayahudi. 21. Wanawafundisha desturi ambazo sisi raia wa Kirumi hatuwezi kuzikubali au kuzitimiza.
Aha. Aha.
Umati wa watu waliokuwepo wakajiunga katika kuwashambulia
Aha. Wakajiunga katika kuwashambulia Paulo na Sila na wale mahakimu.
Paulo na Sila, na wale mahakimu wakawaamuru wavuliwe nguo zao na wachapwe viboko.
Aha. Na wachapwe viboko.
Baada ya kuchapa sana,
Baada ya kuchapwa sana,
wakawatupa gerezani
wakawatupa gerezani
na kumwagiza mkuu wa gereza
na kuagiza mkuu wa gereza.
awalinde kikamilifu.
Aha.
24. Kufuata maelekezo haya, na yule mkuu wa gereza akawaweka katika chumba cha ndani.
Aha. Aha. Akawaweka katika chumba Sema amina.
Cha ndani. Amen.
Tikiza mwenzako kumwambia amuka.
Amka.
Ndomo mwere okera.
Okera.
Maana usiku wa leo katika kanyumba waliokuweka leo Bwana anakwenda kukutoa katika minyororo waliokufunga leo.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina. Kuna watu wanakwenda kutolewa ndani ya kanyumba.
Watu wawili waambie wakati umefika.
Wakati unafika.
Wakati umefika.
Utolewe ndani ya kanyumba.
Utolewe ndani ya kanyumba.
Utoane ndani ya kanyumba.
Waambie wakati umefika.
Wakati umefika.
Wakati umefika.
Utolewe ndani ya kanyumba.
Utolewe ndani ya kanyumba.
Katika kanyumba.
Hey.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Niliitia watu nikawaambia kwamba ni usiku wa unabii.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Na kuanzia leo dakika hii na connect imani yako na imani yangu, na connect amina yako na amina ya mbingu.
Yes. Amen. Amen.
Na kuanzia leo mambo yaanze kubadilika.
Yes.
Nasema mambo yaanze kubadilika.
Amen. The name of Jesus.
Oh Jesus.
Wewe uliokuja kwa mkesha wa leo, nataka uniruhusu
Yes.
Prophesy.
nitumie fimbo yangu vizuri.
Prophesy.
Nataka uniruhusu nitumie upanga wangu vizuri, maana kama umekuja ndani ya mkesha,
Kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Hey.
kanyumba uliowekwa,
Amen.
Hey.
kanyumba uliowekwa,
Amen.
Kwa jina la Yesu.
baada ya dakika chache nasema kitaeleweka,
The mighty name of the Lord.
Amen.
Bashanda.
kana kwenda kuvunjavunjwa ako kanyumba kana kwenda kubomolewa
Amen.
Amina.
na utolewe ndani ya kale kanyumba.
Kwa jina la Yesu.
The name of Jesus.
Imani ifanye kazi.
Amen. Hallelujah God.
Imani,
Ifanye kazi.
imani
Fanye kazi.
Fanye kazi.
ifanye kazi.
Yes.
Wewe ambao ya kwamba ulikuja kwa mkesha wa leo, ndikwenda utukoyo ukure.
Yes.
Asa.
Sitaki usiku ukupite.
Sema amina.
Amen.
Lakini kuna kitu naomba kifanyike usiku wa leo.
Aha.
Amen.
Prophesy.
Nasema kuna kitu nataka kifanyike.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Maana kila mmoja anayesema amina, anayenitazama ndani ya kale kanyumba, kanyumba kama teso, seka pakata, kanyumba kalaana, kanyumba kama deni, unatolewa ndani yake.
Amen.
Aha.
Unatolewa ndani yake.
Amina.
Ripakatereke, unatolewa ndani yake.
Kwa jina la Yesu. Yes.
Kwa jina la Yesu.
The mighty name of Eh.
Kanyumba. Kanyumba.
Eh.
Kanyumba.
Amina. Hallelujah Jesus.
Umeonewa sana.
Yes.
Hata viboko.
Yes.
Hata viboko umepata.
Oh yes.
Wengi wako hapa ndani ya migogo yao
Aha.
Yes.
wamejaa jeraha. Hata wengine wako na vilema, wengine wako na vidonda, lakini usiku wa leo, usiku wa leo, ndani ya kale kanyumba, ndani ya kale kanyumba.
Kwa jina la Yesu.
Kanyumba. Oh my God, my God.
Maandiko inasema walitandikwa vizuri,
Yes.
Amen.
walipotandikwa sana,
Yes.
Yes.
walipochapwa sana,
Aha.
Kabisa.
ndahoya toria Ngai atũire muoyo,
Kama vile Bwana aishivyo.
Kwa jina la Yesu.
kila kidonda waliokuweka leo Bwana anakwenda kukitibu.
Yes.
Amen.
Nasema kila alama walioweka maisha yetu inakwenda kupotelea. Piga kelele.
Hey! Kwa jina la Yesu.
Glory. Hallelujah.
Mmoja aseme amina.
Amina.
Ukiona mtu ambaye hatuyuko pamoja, ujue pia yeye ni wa kuweka watu kwa kanyumba.
Yes. Yeah.
Ujue yeye na mganga na mchawi hakuna utofauti.
Yes.
Yeah.
Hallelujah.
Lazima ukae rada.
Yes.
Lazima ukae rada.
Rada.
Lazima ukae rada.
Yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Nimetumwa na Roho wa Bwana.
Kwa jina la Yesu.
Na maandiko inasema Mungu anaponya jeraha.
Yeah.
Yes.
Ibada ya siku ya leo, uponywe jeraha. Uponywe jeraha.
Amina.
Piga kelele.
Hey, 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 hey.
Hallelujah.
Salimia watu wawili, waambie uponywe jeraha.
Ponywa jeraha.
Uponywe nini?
Ponywa jeraha. Roho ni nguraro.
Maandiko inasema Mungu anaponya nini?
Yes.
Jeraha.
Anaponya nini?
Jeraha.
Jeraha.
Zile zote umewekwa mwaka uliopita, zile viboko ulipata, kabla kupambazuke,
Hallelujah.
kabla kupambazuke.
Yes.
Kuna watu wako hapa, vilema zinakwenda kusahaulika.
Amen. Yeah.
Reka tarabakani.
Oh my God.
Kuna watu wanasema amina, waliwekwa alama, waliwekwa dent, yani waliachanishwa, waliatibulekiwa, lakini usiku wa leo wanakumbukwa na mbingu.
Yeah. Yes. Yes.
Usiku wa leo Bwana anawaponya, Bwana anawaponya.
Amina.
Unaposema amina, Bwana akuponye.
Amen.
Oh, hallelujah, Lord.
Bwana akuponye.
Amen.
Halo, Abi Masako, umepata dharau ya kutosha.
Hello. Umepata dharau ya kutosha.
Pata dharau ya kutosha.
Wapi umepata dharau ya kutosha?
Umepata dharau ya kutosha.
Pata dharau ya kutosha.
Hallelujah, Jesus.
Wewe unafikiria ni dharau kiasi gani?
Aha.
Mondo gukururia ta mbũri ta ngonia ya mbembe.
Mtu anavutwa kama gunia ya mahindi.
Wanapelekwa mpaka kwa soko.
King'ang'aini ma.
Wapigiwa huko.
Mpaka watu wanasema haya.
Ũyũ nĩ Paulo.
Ni Paulo.
Ũrĩa ũkuga atwĩrire.
Alikuwa anasema tutubu.
Kai.
Mgongo unatoka damu. Unatoka nini?
Damu.
Lakini kuna kitu moja kinafanya nimshukuru Mungu.
Yes.
Petro na Sila walisema ni sawa.
Yes.
Hata tukiwekwa jeraha ni sawa. Lakini usiku utakapofika, Baba wa mbinguni atatumana. Giza itakapoingia, mbingu itatumana. Jehova atajileta.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Tunawekwa alama mchana.
Yes.
Usiku Bwana anatuponya. Wanatufunga mchana, usiku tunafunguliwa.
Oh Jesus.
Hallelujah.
Mchana ni wa kuwekwa jeraha, lakini usiku
Ndio.
Yes.
Bwana anatutibu.
Amina.
Kudharauliwa ni kwa mchana, lakini usiku Bwana anatuheshimisha. Sema amina. Sema amina. Sema amina.
Amina.
Rapakateke.
Kwa jina la Yesu.
Uliwekwa jeraha kulipokuwa mchana, leo ni usiku. Bwana shughulikie hizo jeraha, hizo vidonda, Bwana shughulikie.
Name of Jesus.
Oh, hallelujah.
Unaposema amina ya kwanza, kidonda kinaondoka.
Yes.
Unaposema amina ya kwanza, dawa inapona.
Yes. Amen.
Unaposema amina ya pili, haleluya.
Yes.
Kama tuko pamoja, inua mkono sema oh yes.
Oh yes.
Sema oh yes.
Oh yes.
Niangalia vizuri.
Yes.
Walitandikwa mchana, walidharauliwa mchana.
Yes. Mchana.
Hey! Kwa hivyo ndo ndĩrarĩria.
Kuna mtu unanenea.
Waliteswa mchana, lakini walipowekwa ndani ya kanyumba, Petro na Sila wakasema sawa, lakini saa 1 ilipoingia, saa 2 ikaingia, maandiko inasema saa 6 ilipofika, malaika wakatumwa.
Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Ninapoangalia saa yangu, sema amina.
Mighty God.
Masaa yanatosha.
Yes.
Uanze kushughulikiwa.
Kwa jina la Yesu.
Uanze kushughulikiwa.
Amina.
Masaa inatosha. Hey!
Hallelujah.
Masaa inatosha.
Amen. Ah.
Oh yes.
Hey.
Waliwekwa ndani ya nini?
Ya kanyumba.
Ya kanyumba.
Ndani ya nini?
Ya kanyumba.
Kanyumba.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Hello.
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 Navaa viatu za kiunabii na kuweka miwani ya kiunabii mahali ulipo na mahali unanitazama, naamuru kwa jina la Yesu, kale kanyumba uliwekwa kapasuke kupasuka, kale kanyumba kapasuke.
Kwa jina la Yesu. Yes. Prophesy. Prophesy. Yes. Prophesy. Prophesy. Makashandarababo. Hey.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Amina yako ikuweke uhuru.
Amen.
Amina ikuweke uhuru. Amina ikuweke uhuru. Nasema amina.
Amina.
Ikuweke uhuru.
Kwa jina la Yesu.
Amen. Oh yes.
Hey.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Na ukumbuke kwamba niko na power and authority.
Preacher.
Sema amina.
Yes.
Hello.
Kwa jina la Yesu.
Naamuru kwa jina la Yesu. Kale kanyumba uliwekwa.
Yes.
Kale kanyumba uliwekwa. Nasema kale kanyumba. Kale kanyumba uliwekwa. Naamuru kwa jina la Yesu. Kaporomoke.
Mighty name of Jesus.
Oh Jesus.
Yes.
Sikia.
Eh.
Sijui walijenga na bao za wapi.
Ndio.
Lakini kabla kupambazuke,
Yes.
Kwa jina la Yesu.
nasema kitaeleweka.
Amen.
Kabla kupambazuke.
Yes.
Hey!
Yes.
My Father.
Hallelujah.
Ribaganda.
Hallelujah.
Ribaganda.
Hallelujah.
Ribaganda. Kabla.
Yes.
Pambazuke.
Ah.
Oh yes.
Kanyumba karia.
Amen.
Nani ameniruhusu nitumie upanga wa kiunabii?
Karogwa. Prophesy.
Nani ameniruhusu nitumie fimbo ya kiunabii?
My God.
Kwa jina la Yesu. Nimevaa viatu za kiunabii. Nasema niko na macho ya kiunabii. Kale kanyumba kata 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 kata.
Hallelujah. Wapi kelele?
Kuna kitu nataka nikuhakikishie.
Yes.
Kama unasema amina, na sasa hivi
Kwa jina la Yesu.
Yes.
umenipa masikio yako, bila shaka kabla kupambazuke hauendi nyumbani ukiwa ndani ya
Yes. Amen. Yes.
Shandalababo.
kanyumba. Nasema hauendi.
Yes.
Ah. Hallelujah.
Ero ũcio ũngĩ ndũrainũka
Hauendi nyumbani.
Ndũrainũka.
wĩ thĩinĩ wa kanyũmba.
Kwa hiyo nyumba.
Wĩ thĩinĩ wa kanyũmba.
Mwĩre ndũrainũka
Hauendi nyumbani.
Ah. Ah, kĩrĩ guo.
wĩ thĩinĩ wake.
Wa kanyũmba
Kwa nyumba.
Kanyumba.
karĩa.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Malaika niliyopatiwa.
Yes.
Operation ya nsi. Operation ya nsi.
Amen.
Kuna watu wako wanasema amina.
Yes.
Wengine wananitazama.
Yes.
Walichukua picha yako wakaweka ndani ya nyungu. Hiyo nyungu pasuka. Pasuka.
Yesu. Oh, Jesus.
Oh.
Aha.
Hallelujah Jesus.
Hello.
Hallelujah.
Hapo walikuweka ndani ya kanyumba.
Yes. Yes.
Nasema ndani ya kanyumba. Ndani ya kanyumba.
Aha.
Ah.
Wengine majina yao iliandikwa ikawekwa ndani ya chupa.
Kweli.
Ndio.
Ndani ya nini?
Ya kachupa.
Natangaza kwa unabii.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo chupa mahali ilipo ipasuke mara tatu. Hiyo nyungu mahali ilipo ipasuke mara tatu. Bila kelele.
Hallelujah. Hey. Akele Amen.
Sema amina. Kama uko na imani, imani yako ina connect
Yes.
Amen.
na imani yangu.
Amen.
Hiyo lile jambo nasema Bwana analifuatilia.
Yes.
Bwana analifuatilia.
Oh my God.
Washindwe na Mungu.
Washindwe.
Washindwe na Mungu.
Washindwe
Washindwe na Mungu.
Kama. Eni.
Hello.
Yes.
By the way, arĩa mataranyita nĩ atĩa ndĩrauga?
Wale ambao washiki vile twasema kabla kukuche,
Ndĩrauga gũtanathera. Gũtirĩ mũndũ ũrainũka e kanyũmba-inĩ.
hakuna mtu anaenda akiwa kwa kanyumba.
Hako kanyumba kama mateso, kanyumba ka kiuchawi, kanyumba kama magonjwa. Nasema kanapasuka. Kanyumba kanapasuka.
Mighty name of Jesus.
Ah.
Ina mkono sema oh yes.
Yes.
Sema oh yes.
Yes. Akiri guo.
Nani anasema kanyumba kabomolewe?
Kasambaratike.
Nani anasema kanyumba kabomolewe?
Kabomolewe.
Sema amina.
Amen.
Na kama vile maandiko inasema.
Yes.
Siku moja Mungu akatumana Betheli.
Yeah.
Akatuma nabii kijana.
Yes.
Mungu akamwambia utakapofika, nyoshea madhabahu kidole.
Yes.
Yes.
Apia madhabahu iporomoke.
Yes.
Hivyo ndivyo nanyosha kidole. Kale kanyumba kaboromoke.
Kwa jina la Yesu.
Pasuke.
Kaishe.
Ah.
Ukiona mtu ambaye hataki kaboromoke, ni yeye alijenga.
Aha.
Sema amina.
Amen.
Ni yeye alifanya nini?
Alijenga.
Yeye alijenga. Tuthie pastor.
24. Kufuata maelekezo haya.
Kufuata nini?
Maelekezo.
Aha.
Yule mkuu wa gereza akawaweka katika chumba cha ndani sana.
Akawaweka wapi?
Chumba cha ndani.
Mkesha wa leo.
Yes.
Hatutabui.
Amen.
Hata kama ni kanyumba kadani wapi, leo unatolewa huko. Hata kama ni bedroom, hata kama ni bahari, katabaka, unatolewa.
Tunang'oka kwa jina la Yesu.
Ah, rudia hapo.
Hey.
Hallelujah.
Kufuata maelekezo haya.
Yes.
Yule mkuu wa gereza akawaweka katika chumba cha ndani sana.
Yes.
Salimia watu wawili waambie haijalishi walikuweka wapi.
Haijalishi walikuweka wapi.
Mwambie haijalishi ulipelekwa kanyumba gani.
Haijalishi uliwekwa kanyumba gani.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Nitazame vizuri.
Yes.
Maandiko inasema Yesu mwana wa Mungu alipokufa.
Aha.
Oh my God.
Yesu alipokufa.
Yes.
Maandiko inasema ya kwamba aliendea funguo za mauti na kifo, akamnyang'anya shetani.
Yes.
Haleluya.
Ah.
Kama Yesu aliziendea funguo, hata wewe mahali ulipo, Yesu akuendee.
Yes. Yes.
Yesu akuendee. Yesu akuendee. Yesu.
Yes. Hey.
Kabisa.
Yes.
Siku ya tatu.
Yes.
Siku
Ya tatu.
Ya tatu.
ndio ina safi. Nani ako na funguo?
Nani ana funguo? Leta.
Siku ya tatu.
Yes.
Maandiko inasema Yesu alifufuka akiwa ameshika ufunguo wa kifo.
Yeah. Yes. Prophesy.
Kama Yesu alisiendea funguo mpaka kwa shetani.
Yes. Yes.
Sema amina.
Amen.
Mahali waliuza uhai wako, mahali waliuza maisha yako, mahali waliuza nyota yako, usiku wa leo, usiku wa leo
Tunaendea.
Ah.
Salimia watu wawili, waambie tunaendea, waambie tunaendea,
Tunaendea.
Tunaendea.
waambie Yesu anaendea.
Yesu anaendea.
Hallelujah. Ni hau ni hega.
Nataka kabla kupambazuke, sema amina.
Amen.
Funguo zako walioenda nazo, nyota walioenda nayo, maisha walioenda nayo.
Yes. Yes.
Sema amina.
Amen.
Unatoka ndani ya kanyumba ukiwa umeshika utawala wako, ukiwa umeshika utajiri wako, ukiwa umeshika neema yako, piga kelele.
Yes, yes, yes.
Hey. Hey. Hallelujah.
Sema amina.
Hey.
Kwa nini nakuambia upige kelele?
Aha.
Yes.
Hakuna vita inayopiganwa kwa upole.
Yes.
Hapana.
Usidanganywe.
Hey.
Hakuna vita inayopiganwa kwa upole.
Kweli.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Na katika kelele kama hizi tunapiga, ukuta wa Yeriko uliporomoka.
Yes. Unabomoka. Yes.
Piga kelele! Piga kelele! Piga kelele! Sema amina. Heri wewe umetii.
Yes.
Heri wewe umetii.
Amina.
Maana katika hiyo kelele ukuta zinaporomoka. Ukuta zinaporomoka. Ukuta za mateso, ukuta za magonjwa.
Hallelujah. Yes. Eni.
Wachana wale wako ICU.
Aha.
Mgogaoga mwambie kunywa dawa. Mgogaoga mwambie kunywa dawa.
Meza tembe, meza tembe.
Kunywa dawa.
Uga amen.
Amen.
Na mundu aikarĩte ta mwendia wa mĩgũnda.
Kiona mtu amekaa hivi kama muuzaji wa mashamba.
Arogocwo Ngai.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Ĩhi twĩ hamwe.
Prophesy.
Tuko pamoja.
Twĩ hamwe.
Tuko pamoja.
Prophesy.
Reke njokere.
Yes.
Wacha nirudie.
Yesu alikufa siku tatu.
Yes.
Yes.
Na maandiko inasema aliendea nini?
Funguo.
Funguo.
Aliendea nini?
Funguo.
Na maandiko imesema nini?
Yes.
Walihakikisha wamewaweka katika kanyumba.
Yes.
Yes.
Kanyumba kadani sana.
Yes.
Kama Yesu anaendea funguo, funguo kwa shetani, ni wewe hata.
Yes.
Hallelujah.
Yes.
Oh Jesus.
Bado haujashika.
Yes.
Kama Yesu anaendea funguo, ni maisha yako hataendea.
Yes.
Ataendea.
Kama Yesu anaendea funguo, yani anaenda mpaka kuzimu, ni maisha yako, ni nyota yako.
Yes. Anaiendea. Anaiendea.
Atakosa kuendea.
Hapana.
Eh?
Ataendea.
Na wakati umefika, hata kama waliweka ndani ndani.
Kweli.
Hey.
Eh.
Hai, hai, hai.
Eh.
Hai, hai, hai. Hai.
Eh.
Hai, hai. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Maisha yako
Yes.
iendewe
Aha.
Yes.
katika kale kanyumba.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Hapo sawa.
The mighty name of
Hallelujah.
Yesu aliendea funguo siku tatu.
Oh yes.
My God.
Amen.
Leo hatumii masiku kabla kupambazuke.
Yeah.
Hapana.
Maisha ya huyu yatakuwa yamemrejea.
Yes. Amen.
Bahati ya huyu, nyota ya huyu, wokovu wa huyu
Yes. Amen. Amen.
utakuwa umemrejea.
Amen. Amen.
Aha.
Glory to God. Glory to Jesus.
Akawaweka katika chumba cha ndani sana mle gerezani,
Hebu sikia, mpaka maandiko inasema kanyumba kadani sana. Sana. Uga amen.
Amen.
No ndĩrenda ũnjĩtĩkĩrie.
Nataka unikubalishe
Niĩ na ũtatũ wa Ngai mũtheru.
mimi na utatu wa Mungu msafi.
Uga amen.
Amen.
Ndĩrenda tũkũgĩre.
Taka tukuendee.
Yes.
Nataka tukuendee.
Yes.
Ndani ya kale kanyumba.
Yes.
Hata kama ni wazazi wako, hata kama ni babu yako, hata kama ni nabii, hata kama ni wachungaji, na kuendea. Nasema na kuendea.
Oh yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na githĩ ndokire.
Hey.
Na githĩ ndokire.
Na tulikuja.
No anga nĩ Musa araria.
Ni Musa anaongea.
Tamũrie by the way etagwo atĩa?
By the way,
Tũmũrie ta by the way ũrĩa etagwo atĩa?
By the anaitwa nani?
Yani.
Ona to nginya ũmenye.
si lazima unijue.
Nĩ ũkũmenya wauma thĩinĩ wa kanyũmba.
Nĩguo.
Je, utatoka katika kanyumba?
Nĩ ũkũmenya wauma kanyũmba-inĩ.
Utajua kutoka ndani ya kanyumba.
Aha.
Yes.
na akawafunga miguu yao kwa minyororo.
Akawafunga nini?
Miguu yao kwa minyororo.
Miguu kwa minyororo.
Amen.
Yes.
Na kuna watu wako hapa walifungwa.
Yes.
Ili wasifanikiwe katika maisha.
Yes.
Walifungwa ili wasiende ng'ambo.
Yes.
Walifungwa ili wasiolewe.
Yes.
Walifungwa ili wasifanikiwe.
Yes.
Lakini kabla kupambazuka, nasema kitaeleweka.
Amen. Amen.
Maana minyororo walioweka kwa miguu yako inakwenda kupasuka. Nasema kupasuka.
Okay.
Kazi ya miguu ni ya nini?
Ni kutembea.
Kazi ya miguu
Ni kutembea.
Hivyo kuanzia leo na mkesha wa leo kuna muujiza unafanyika.
Amen.
Maisha ya kukwama mahali pamoja.
Yes.
Weka kidole, weka X.
X.
Weka X.
X.
Maisha ya stagnation.
Yes.
Weka X.
X.
Weka nini?
X.
Kuanzia leo nataka nikufungulishe.
Amen.
Wale wanataka kwenda Dubai.
Yes.
Nasema utaenda.
Yes.
Wale wanataka kwenda ng'ambo. Nasema wataenda.
Oh yes.
Haleluya. Ngumo ya Jesu na mwambĩrĩrie Jerusalemu
tondũ kwanyu.
Kuna andũ mehaha me ngoro njega mũno.
Kuna watu wana moyo safi.
Hata wanaambiaga Mungu akiwabariki watatembea karibu children's home zote.
Yes. Yes.
Hiyo miguu yako nimeifungua.
Amen.
Nasema miguu yako, maono yako naifungua.
Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Kwĩna andũ me ngoro njega mũno cia kumagaria injili, lakini miguu ilifungwa.
Kuna watu wana moyo safi. Kutoa injili. Yeah.
Lakini kabla kupambazuka kitaeleweka, kitaeleweka.
Yeah.
Hapo sana.
Nũrauga nĩ akumagaria wega wa Kristo.
Nani anasema atatoa injili ya Kristo?
Nũrauga nĩ akumagaria wega wa Kristo.
Sema uzuri wa Kristo atautoa.
Hapo sana.
Kumagaria to kũhunjia.
Sio kuhubiri tu.
Si Mungu anakubariki.
Yes.
Amen.
Wakati mmoja unachukua kama pickup ama unachukua lori, unaenda pale kunauzwa chakula za wholesale.
Amen. Oh yes. Yes.
Bado zote za unga na michele unasema jaza.
Yes.
Na sio duka umeenda kufungua.
Hapana.
Unaenda kupelekea watoto wa yatima.
Yes. Yes.
Umeenda kupeleka jela.
Oh yes.
Hiyo bado ni gospel.
Amen.
Bado ni nini?
Gospel.
Bado ni gospel.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Mimi kama mtumwa wa Bwana, mimi kama mtumishi wa Mungu, naamuru kwa jina la Yesu, kila maono iliyokamatwa, nasema maono, kila maono
Yes. Yes. Funguliwe kwa jina la Yesu.
Gũtirĩ ũtarĩ kĩoneki gĩake.
Hakuna asiye na maono yake.
Gũtirĩ ũtarĩ kĩoneki gĩake.
Hakuna asiye na maono yake.
Ugai amen njega.
Sema amina.
Ngai ohore kĩoneki gĩaku.
Mungu afungue maono yako.
Twari ũcio ũngĩ, by the way, wendaga gũtuĩka ũ?
By the way,
Ta mũri wendaga gũtuĩka kĩ? Mwĩre o kĩu wendaga wamũkĩre. Tũthiĩ pastor.
25 inasema, ilipokaribia usiku wa manane,
Aha. Ilipo
Hallelujah.
heye
Yeah.
Rekabashania.
ilipokaribia usiku
Profesa wa manane.
Wa manane.
hey
Hey.
Yeah.
hey
Hey.
Hey.
usiku wa manane,
Wa manane.
Yes.
usiku
Wa manane.
Wa manane. Nani huu?
Nani huu?
sema amina.
Yeah.
Na mitume bado wanatetemeka kwa sababu ya uchungu wa vidonda.
Yes.
My God, kando ya kuwa walikuwa wanavuja damu,
Mighty God.
Yes.
kulipokaribia usiku wa manane,
Wa manane.
Amina.
malaika hakutambua kumejengwa na mawe gani, wameweka geti gani, wametumia chuma kutoka wapi.
yes.
Yeah.
Malaika hakutaka kujua.
Yes. Kujua.
Oh my.
Usiku,
Wa manane.
Wa manane.
usiku,
Wa manane.
Wa manane.
usiku
Wa manane.
Wa manane.
wa manane.
I love Jesus.
Aha,
Ilipokaribia usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakiomba.
Aha. Aha.
walikuwa wanafanya nini?
Wakiomba.
Wakiomba.
Walikuwa wakiomba.
Wanao.
Salimia watu wawili, waambie walikuwa wakiomba.
Walikuwa wakiomba.
Walikuwa wakiomba.
Nataka tuangalie vizuri
Yes.
Walikuwa wakiomba.
wale watu wanaomba.
Ehe.
Hebu jaribu kufunga macho uniambie migongo yao inakaa namna gani,
Vidonda.
lakini bado
Wanaomba.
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 Hallelujah, Jesus.
Ruo-inĩ.
Ngai arogocerwo thĩinĩ wa thĩna ũcio wĩ thĩinĩ waku.
Mungu atukuzwe kwa hiyo shida uliomo ndani yake.
Ngai aronekana thĩinĩ wa kĩronda kĩu wĩnakĩo.
Mungu aonekane katika hicho
Yes.
Ngai onekane thĩinĩ wa maithori macio ũrarĩra.
kidonda ulionayo. Mungu aonekane kwa machozi unapitia.
Hallelujah.
Walipojua basi watu wao hawawezi wakawasaidia,
Yes. Oh yes.
wakapata kuna wengine pale jela.
Uh-huh.
Rĩu cira witũ rĩ, gũkũ gũtirĩ nyina wa mũndũ, gũtirĩ kĩ,
Mm. Uh-huh.
Hakuna mama ya mtu.
gũtirĩ nyina wa mũndũ.
Mm.
Mundu ni ete Ngai.
Mtu ni aite Mungu Mungu wake.
Akiwa na vidonda.
Yes.
Yes.
Wakaanza kuomba.
Kumtukuza.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kumbuka maono.
Yes.
Kumbuka mtumishi wako.
Amen.
Kumbuka agano.
Yes.
Kumbuka.
Hey.
Wakati walikuwa wanaomba.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Mkutano ukaitanwa mbinguni.
Oh yes.
Yes.
Kama vile usiku wa leo kuna mkutano juu mbinguni kwa ajili ya maisha yako.
Yes.
Mkutano ukaitanwa mbinguni.
Yes. Hallelujah.
Pia mwenzako mkutano.
Mkutano.
Mwambie mkutano.
Mkutano.
Mungu akasema nimesikia mateso na kilio na maombi ya watumishi wangu.
Yes.
Na kuombea kama vile Jehova Mungu aishivyo milele.
Yes. Amen.
Bwana patane na dua yako.
Amen.
Bwana patane na machozi yako.
Oh, Jesus.
Bwana patane na kilio yako.
Amen.
Na usiku wa leo mbingu ikukumbuke.
Yes.
Usiku wa leo Bwana kukumbuke. Usiku wa leo. Hallelujah.
Hallelujah.
Aha.
Walikuwa wakiomba na kuimba nyimbo za kumsifu Mungu.
Sikia, bado wanafanya nini?
Wanaomba na kumsifu.
Bado wanamsifu Yesu Kristo.
Amen.
Kama vile mkesha wa leo tumekuja kuomba hata tukiwa kwa kona.
Yes.
Kama vile usiku wa leo tumekuja tumsifu Mungu.
Yes.
Hata kama hatujalipa manyumba.
Yes.
Hata kama hatujakiria school fees.
Amen.
Hata kama tumetengwa na watu wa familia.
Yes.
Lakini tumekuja tumfanyie Bwana ibada iliyo hai.
Yes.
Walipokuwa wakiomba na kumsifu Bwana.
Yes.
Aha.
Nao wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Walikuwa wakifanya nini?
Wakiwasikiliza.
Nagwire.
Nikwambie.
Hata hapa kuna wafungwa wengine. Lakini kazi yao ni kutusikiliza.
Yes.
Uga amen.
Sema amen.
Kwa mundu raikara utendagia hardware.
Kuna mtu amekaa hivi nikaa anauza kwenye hardware.
Ona ndarauga amen.
Hata asemi amen.
Uga amen.
Amen.
Ũngĩ arandora akĩnjĩkaga.
Mwingine anafanyia tu hivi kwa kusinzia.
Akuya njĩre mambo. Uga amen.
Sema amen.
Iko wengine walituleta.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Lakini wale tuliletwa.
Yes.
Mungu aonekane.
Kwa jina la Yesu.
Bwana aonekane.
Kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Hello.
Hello.
Aha.
26. Ghafla pakatokea tetemeko kubwa la ardhi.
Sasa nataka nifundishe mambo mangapi?
Mawili.
Niko karibu kumaliza.
Amen.
Sema amina.
Amen.
By the way, chama na wachungaji nimebakisha dakika 20 peke yake.
Oh, yes.
Na Mungu anisaidie nizitumie vizuri. Nataka kufundisha mambo mawili.
Amen.
Walipokuwa wakiomba.
Yes.
Katika maombi ya kumsifu Bwana.
Yes.
Kukazaliwa mambo mawili.
Yes.
Maliza pastor.
26. Ghafla pakatokea tetemeko kubwa la ardhi.
Ghafla kukatokea tetemeko kubwa ya ardhi. Salimia watu wawili waambie tetemeko.
Tetemeko.
Waambie tetemeko.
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 Aha. Sikia. Tetemeko alafu
hata msingi wa gereza ukatikisika.
Kinya hau. Oh God. Mpaka misingi ya gereza
Ikatikisika.
Ikatingizika.
Yes.
Ikaanza kuporomoka.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Sio milango ilianza kung'oka.
Hapana.
Sema amina. Sio mabati ilianza kuenda na upepo. Maandiko inasema ya kwamba tetemeko iliposhuka, misingi yote ikaanza kuporomoka.
Oh yes.
God. Hallelujah, Jesus.
Sema amina.
Amen.
Kwa nini wakati wingu limeshuka?
Yes.
Limeanzia. Sema amina.
Amen.
Na nini?
Na misingi.
Mizingi.
Mizingi.
Yes.
Maana mizingi ama mzingi ndio umebeba nyumba.
Yes. Kila kitu.
Yes.
Oh yes.
Mzingi ndio umebeba nyumba.
Yes.
Na leo nataka unikubalishe kila misingi yote baya iliyowekwa kwa maisha yako, nataka tuibomoe. Nasema misingi, nasema misingi. Turanyita.
Oh God. Hallelujah, Jehovah.
Hakuna shida haina chanzo.
Yes. Yes.
Acha nirudie.
Hakuna shida haina chanzo.
Yes. Kweli.
Haina kufanikiwa hakuna chanzo. Kile kinakukula leo kina chanzo. Sema amina.
Amen.
Na hiyo chanzo ndio nataka tudiru nayo.
Kwa jina la Yesu.
Maana misingi yote walikutekea roho ya umasikini, roho ya kuhangaika. Nasema misingi yote inaporomoka. Nasema mtetemeko. Rababababa. Nasema mtetemeko.
Ibomoke kwa jina la Yesu.
Mpaka misingi ya gereza ikaanza kuporomoka.
Kubomoka kwa jina la
Sema amina. Kama msingi utaporomoka, nyumba yote itaanguka. Kama misingi.
Oh my God.
Hallelujah.
Nimuranyita.
Mnashika kweli?
Leo nataka usiku wa leo.
Yes.
Sitaki tudiru na shetani.
Yes.
Ah ah.
Tunadili na
Tunadiru na chanzo. Na chanzo ni msingi.
Yes.
Kweli.
Oh God.
Sema amina.
Amen.
Na kwa sababu niko na dakika chache sana, kile walianzia juu yako,
Yes.
Yes.
kila msingi uliopandwa kwa maisha yako, roho ya kukataliwa, nasema mtetemeko, nasema mtetemeko, fanya mikono hivi, sema mtetemeko, sema mtetemeko, mtetemeko.
Oh, Jesus.
Na kwa mafuta yake Bwana.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Naamuru kila misingi isiyotokana kwa Bwana, kila misingi isiyotoka kwa Bwana itetemeke, iporomoke, piga kelele.
Yes.
Hallelujah.
The mighty name of Jesus.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Hey.
Hey.
Sema amina.
Amina.
Nataka ukae kama msingi umetikisika.
Yeah.
Ah, ukaa hachamani.
Yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Shikilia hivyo.
Yes.
Kila msingi wa kiuchawi uliowekwa kwa maisha yako, sema mtetemeko, sema mtetemeko, sema mtetemeko, sema mtetemeko.
Right. Right. Right.
Huo msingi, huo msingi ubomolewe, huo msingi.
Yes. The name of Jesus. Oh, Jesus.
Sema amina.
Amen.
Halo.
Hallelujah.
Sikia hii.
Hey.
Sikia hii.
Yes.
Kwa nini misingi inaporomoka?
Aha.
Yes.
Maana misingi ndio imezuilia milango yako ifunguke.
Yes. Yes. Yes.
My Father Lord, right contact. Relation Father.
Hey.
Station of
Oh, Jesus. Oh, Jesus.
Tumoja aseme amina.
Hallelujah.
Halo.
Amina.
Kumbe misingi ndiyo imezuilia
Yeah.
My God.
milango ifunguke.
Yes.
Lakini maandiko inasema milango yote ama misingi ikaporomoka, ikatekezeka.
Aha.
Hey, toikara ta gĩtugĩ kiunĩku.
Hallelujah. Kwa jina la Yesu. Wow. Heni.
Sema amina.
Amina.
It doesn't matter.
Yes.
Walitumia chupa za wapi? Hizo chumba zote na hapa zikatika. Ni neema.
The name of Jesus.
Aha.
Zikatike.
Nĩndũmirwo kũrĩ andũ.
Eh.
Eh?
Eh.
Nĩndũmirwo kũrĩ andũ.
Eh.
Ndĩroria nĩndũmirwo. Nĩndũmirwo. Hiyo misingi, misingi ya kansa, misingi ya diabetes, misingi ya sukari. Hallelujah.
The name of Jesus.
Oh, God.
The name of Jesus.
Oh God. Oh Jesus.
Hallelujah.
Sema amina.
Amina.
Hello.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Hai, hai, hai.
Kwa jina la Yesu.
Hai, hai.
Yes.
Hai.
Amina.
Kwa jina la Yesu.
Hey.
Kwa jina la Yesu.
Hey.
Natuma malaika.
Hey.
Natuma malaika. Hata kwenye nyumbani. Hiyo misingi. Ibomoke.
In the name of Jesus.
Sema amina.
Amen.
Magonjwa ilitoka wapi kwenyu?
Oh, yes.
Sema amina.
Amina.
Sukari na pressure ilitoka wapi?
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Hello.
Hello.
Maandiko inasema ya kwamba Hey.
Aha. Hey.
Naomba mnipe njia hapa.
Ndio.
Mnipe njia.
Yes.
Kwa jina la Yesu. Maandiko inasema ya kwamba Samsoni akasema kama vile Bwana aishivyo milele nikamatiwe. Sema amina. Nikamatishwe. Nikamatishwe. Nikamatishwe.
Oh Jesus.
Misingi ya nyumba hii.
Aha. Ndio.
Maandiko inasema hakuwa na macho.
Yeah.
Lakini hata kama hakuwa na macho.
Makayanda. Mashanda.
Sema amina.
Amina.
Aliponyosha mikono, akaguza akasikia.
Yes.
Yes.
Hii ni pira.
Yes.
Kama vile nimeishika.
Yes.
Natangaza kila pira, kila msingi ulioanziwa na shetani uporomoke.
The name of Jesus.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Hiyo chanzo.
Yes.
Nasema hiyo chanzo iporomoke.
Yes.
Hiyo chanzo, hiyo masikini,
Yes.
Yes.
hiyo chanzo
Hallelujah, Jesus.
Hallelujah.
iporomoke.
Amen. Hallelujah, Lord.
Yes.
Ifanya nini?
Iporomoke.
Yes.
Ifanya nini?
Iporomoke.
Ifanya nini?
Iboroma.
Iporomoke.
Ifanya nini?
Iboroma.
Iporomoke.
Ifanya nini?
Iboroma.
Iporomoke.
Hey.
Yes.
Hey.
Hai, hai.
Hallelujah.
Hai, hai.
Yes, yes.
Hai.
Yes.
Hai.
Yes.
Hai.
Yes.
Hai. Hai. Nataka nikuconnect.
Yes.
Mahali ulipo na unasema amina.
Kwa jina la Yesu.
Nataka nikuconnect.
Amina.
Nasema nikuconnect. Nasema nikuconnect. Sema amina.
Amina.
Kila chanzo iliyoanziwa na wachawi, iliyoanziwa na waganga, weka mikono juu.
Yes. Amina. Yes.
Nataka ni hesabu 1 mpaka 7.
Mashandaraba.
Tukifika 7 upige kelele. Nasema 1, nasema 2, nasema 3, nasema 4, nasema 5, nasema 6, nasema 6.
Yes.
Misingi yote ikabomoke.
Hai.
Name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
The name of Jesus.
Rakatapaka.
Yes.
Reketereba.
Yes.
My Father Lord.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Hello.
Yes.
Hello.
Aliyeanzisha misingi ya mateso ndani ya maisha yako, naamuru kwa jina la Yesu, iporomoke, iporomoke.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Sema amen.
Oh.
Kuna magonjwa yana disappear.
Yes.
Nasema kuna mapepo yana disappear.
Yes. Yes.
Ikarathi.
Amen. My God. The might.
Father Raika. Rabi. Amina. Kedemere. Sema amina.
Amen.
Tathikiria roho wa Ngai arauga.
Aha.
Tondũ roho wa Ngai athiũrũrũka mũrango na nĩguo ũingĩrĩire.
Yes.
Mũndũ wothe ngoro yake ĩ gũkũ na wĩtĩkio wake wĩ gũkũ.
Yes.
Yes.
Ngai aratiga araigua tiga gwĩcokia.
Yes.
Bwana anasema ondoa shaka, maana ya kwamba kila ukuta zote, kila chanzo imebomoka. Piga kelele.
The name of Jesus.
Sema amen.
Amina.
Sema amina nzuri.
Amina.
Sema amina nzuri. Hi Father.
Yes.
Rabbi. Okay. Amina. Okay Father. Sema amina.
Amen.
Amen.
Na Bwana anasema ya kwamba hiyo faili ya kubomoa misingi imeenda juu mbinguni.
Yes. Ndio. Hallelujah.
Name of Jesus.
Praise the Lord.
Sema amen.
Jesus.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Kama uko hapa na kuna magonjwa inakusumbuaga, kuna pepo iliyotumwa kwako, na iamuru kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Yeah. Yes. Ishinde.
Nasema na iamuru kwa jina la Yesu.
Ishinde.
Semeni moto.
Yes.
Semeni fire. Semeni fire. Semeni fire. Sema moto. Sema moto. Sema moto. Sema moto. Sema moto. Ndio huyo. Oh, ya devil worship. Go down. Na kuweka uhuru kuanzia leo.
Jesus.
Kila misingi ya devil worship,
Ishinde.
Jesus.
kila misingi ya mapaka, kila misingi
Ishinde.
Yes.
Ishinde.
asanti, na kuweka uhuru.
Yes. Yes.
In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, I set you free.
Amen. Amen.
The name of Jesus.
Mweke pale yako sawa.
Yes.
Sema amen. Salimia watu watatu, waambie Mungu Bwana akuweke uhuru.
Mungu anakuweka uhuru.
Mwambie Bwana akuweke uhuru.
Bwana akuweke uhuru.
Keti chini, keti chini.
Jesus.
Zeka pakata.
Sekataraba.
Kwa jina la Yesu.
Ribagandase.
Oh, yes.
Reketereba.
Amen.
Ribanganda.
The name of Jesus.
Bwana kuweke uhuru.
Amina.
Bwana kuweke uhuru.
Amina.
Bwana kuweke uhuru.
Amen.
Bwana kuweke uhuru.
Amen.
Maandiko imesema mizingi ikafanya nini?
Yes.
Sema amina.
Amen.
Weka mikono yako juu. Nasema tetemeko.
Yes.
Tetemeko.
Yes.
Tetemeko.
Yes.
Tetemeko.
Yes.
Tetemeko.
Yes.
Ikufikie mahali ulipo.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Mizingi ya gereza waliokuweka ipasuke.
Yes. Yes. Ipasuke.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Patia Bwana sadaka nzuri ya makofi.
Yes.
Hallelujah Jesus.
Dekeria pastor.
26. Hata msingi wa gereza.
Msingi wa nini?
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 Wa gereza. Hey. Jesus.
Tadekeria maandiko macio.
Hata msingi wa gereza ukatikisika.
Ukafanya nini?
Ukatikisika.
Nataka usikie kabla ama wakati mizingi inatikisika.
Yes.
Yes.
Ni nini kinatokea?
Yes.
Mara milango ya gereza ikafunguka.
Sikia. Milango ya gereza ikafunguka.
Ikafunguka.
Sema amina.
Amen.
Kama basi tumediru na mizingi, mlango uliowekwa wazi, mlango uliofungwa, Bwana uweke wazi.
Yes. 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 Yes.
Nasema Bwana. Sokera hau rĩngĩ.
Mara milango ya gereza ikafunguka.
Milango ya gereza
Ikafunguka.
Ikafunguka.
kama vile tumediru na mizingi.
Amen.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Yes.
Hiyo gereza waliokuweka, milango imefunguka.
Yes. Amen.
Nasema milango imefunguka.
Amen.
Mara ya pili milango imefunguka.
Amina.
Mara ya tatu milango imefunguka. Mara ya nne milango imefunguka. Mara ya tano milango imefunguka. Mara ya sita milango imefunguka. Mara ya saba milango imefunguka. Piga kelele ndani ya Yesu.
The name of Jesus.
Na ile minyororo iliyowafunga.
Sikia. Kwanza tumediru na nini?
Na mizingi.
Kwanza tumediru na nini?
Na misingi.
Tumediru na nini?
Na misingi.
Tukabomoa nini? Tukabomoa mzingi.
Yes.
Mzingi ulipoboromoka, milango
Yes.
ikafunguka.
Ikafunguka.
Yes.
Milango kufunguka.
Minyororo.
Minyororo waliokuweka kwa miguu.
Kwa jina la Yesu.
Nayo minyororo ikakatika. Minyororo ikakatika. Simama na miguu yako, ruka ruka. Simama simama. Ruka ruka.
Kwa jina la Yesu.
Imevunjika.
Kwa jina la Yesu.
Jesus.
Hey.
Mmoja aseme amina.
Amen.
Kwa nini minyororo imekatika? Minyororo waliokufunga miguu imekatika.
Yes.
Ili safari ianzie.
Amen. Amen.
Safari nĩngũtĩa Ngai.
Ianzie. Nĩguo.
Waliozuiliwa miaka mingi, wakati umefika.
Amen. Yes.
Bwana amewakomboa.
Ndio.
Bwana amewaweka uhuru.
Amina.
Bwana amewaponya. Bwana amewabariki. Waliorogwa, Bwana amewabariki.
Amina.
Waliofungwa, Bwana amewafungua.
Yes.
Piga kelele.
Hallelujah.
In the name of Jesus. Jesus.
Keti chini, unamisa uso wako. Omba na Mungu kwa ajili ya mambo matatu: kutingiza mizingi, milango kufunguka na minyororo kukatika kwa miguu yako. In the mighty name of the Lord. In the mighty name of the Lord. Sekapakata. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako.
Amen. Thank you, Lord.
Maandiko inasema neno lako ni kama nyundo, linabomoa na linajenga.
Your word. Your word.
Baba wa mbinguni, kama vile Bwana umelituma neno lako, tunajua haliwezi kurejea bure.
Yes, Jesus. Yes.
Naomba ukalifuate neno lako na ukalitimize kwa kila mmoja.
Amen. Oh, yes,
Yeyote Baba wa mbinguni amekula neno na amesema amina.
Yes, Jesus.
Kila mizingi iliyopandwa juu ya maisha yake imeporomoka yote.
Amen. Yes.
Kila milango iliyokataa kufunguka imefunguka kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Minyororo na kamba aliyofungwa nazo miguu na mikono zimekatika leo.
Yes, Jesus. Kwa jina la Yesu.
Asante kwa sababu kila mmoja umemweka uhuru.
Yes. Amen.
Na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba tena Tumeamini.
Amen. Amen.
Sema amina.
Amen.
Patia Bwana sadaka nzuri ya makofi.
Thank you, Jesus.
Jesus.